Bwana Yesu hasifiwe, ndugu msikilizaji. Haleluya, mtu wa Mungu. Napenda kukukaribisha kwenye kipindi chetu cha maombi ya siku tatu, kama ambavyo tumeona matangazo yalivyokuwa yanapita kwenye social media zetu, ya kwamba nitasikilizwa na kupewa zaidi ya ninachokitaka. Na leo kabisa ikiwepo ni siku yetu ya kwanza, napenda kuchukua nafasi hii ya kukuambia ujiweze kujiandaa vizuri, kwa sababu kwenye hii studio zetu mama mtumishi wa Mungu Minister Mocky ataenda kusema na sisi na kutuongoza kwenye maombi sawasawa na Roho Mtakatifu ambavyo atakuwa amemuongoza na kumjalia. Lakini kabla sijasema jambo lolote, hapa studio siko peke yangu, niko na mtumishi wa Mungu Dada Krista. Dada Krista, karibu sana, na tamani utusalimie na uwaambie watu wewe umejiandaaje kwenye haya maombi ya siku tatu, lakini leo ikiwepo ni siku yetu ya kwanza.
Mm.
Na pia kama unavyofahamu tarehe 19 ni siku yetu ya semina ambayo tutakuwa na maombi ya wasichana na maombi ya wanawake na kuhusiana na mambo ya uchumi.
Mm.
Karibu sana Dada Krista.
Mm. Amen, asante sana. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii tena kuwepo kwenye hizi studio za Heart of Worship.
Amen.
Kwa kweli nimejiandaa vizuri na kama tunavyojua huu ni mwezi wetu wa kusikilizwa.
Kabisa.
Jamani, yani hizi semina kwa kweli zimekuwa zikitufungua sana sana. Na mimi nilivyoona tu kichwa cha somo kuhusu hii semina, nimejiandaa vizuri sana kusikilizwa na kupata zaidi ya vile ambavyo ninataka.
Amen.
Kwa hiyo napenda kuwakaribisha watu wote kwenye semina yetu ya tarehe 19. Njoo tufungue uchumi, tufungue mahusiano. Njooni wote tupite kwenye madhabahu ya Bwana, maana kwenye madhabahu ya Bwana inapatikana. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha watu wote, tuendelee kufuatilia maombi na hizi semina zinazoendelea, lakini pia tukutane kwenye kituo chetu kimoja, Heart of Worship Headquarters, Mbezi Beach, kituo kipya, kwa ajili ya ibada kubwa ya tarehe 19.
Amen. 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 Asante sana Dada Krista. Kwa mfano kwa ufupi, wewe mtu ukisikia kwamba huu ni mwezi wetu wa kusikilizwa na kupewa, mtu anakupa una ufahamu gani anaposikia hilo neno?
Yaani ukisikia tu kusikilizwa, kila mtu ana mahitaji. Sasa hebu fikiria hitaji lako, labda unataka nini? Unataka kazi. Sasa unasikilizwa na kupewa zaidi ya kile unachotaka. Mimi naweza nikafikiria nahitaji kazi ya mshahara 200,000, lakini yule ambaye ananisikiliza naona mbona huyu dada ana vigezo sana, huyu anastahili kukaa kwenye position mshahara 800,000.
Amen.
Kwa hiyo unapewa zaidi ya kile unachotaka.
Ya unacho. Amen, amen. Basi asante sana, umenipa upeo mkubwa na ufahamu mzuri sana ya kwamba mtu kumbe anaweza akasikilizwa, alafu msikilizaji akasema hii test ni nzuri zaidi, hii inabidi tuwekee hapa, ya kwamba amekitaka hiki lakini hajataka kwa kiwango chake.
Amen. Ni nzuri zaidi. Amen, amen. Hajataka kwa kiwango. Mbona naona kuna makubwa zaidi ndani ya huyu mtu.
Amen.
Amen.
Amen, amen. Asante sana. Basi ndugu msikilizaji, Minister Mocky tunaye hapa ameshakwisha ingia. Mama, asante sana kwa kufika na asante sana kwa namna ambavyo Mungu amekupaka mafuta. Kwa kweli mimi na Krista hapa tuna shauku na natumaini wanaotusikiliza mama, ambao wako ndani ya Dar es Salaam, ambao wako nje, wako mikoani, walio popote, wote tunatamani kujua ni namna gani tutasema, alafu tutasikilizwa, alafu sio tu kusikilizwa, tutapewa zaidi ya tunachokitaka.
Amen. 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 Zaidi ya tunachotaka.
Mama, karibu sana.
Amen.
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 Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo ametupa. Na nataka tumshukuru kwanza Mungu kabla tujaingia kwenye kipindi.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mwezi huu mzuri sana. Mwezi ambao sauti zetu hazitaishia hewani, lakini zitafika zinapotakiwa kwenda.
Amen.
Mwezi ambao sauti zetu hazitaishia hewani, lakini zitatuletea zaidi ya tunachokitaka.
Amen.
Basi Bwana Yesu, tunajiweka wakfu mikononi mwako tunapojiandaa kuingia kwenye session nzuri hii. Uwepo wako ende pamoja na sisi. Hizi siku tatu za maombi haya ya online zikawe ni za kubadilisha maisha ya watoto wako.
Amen.
Zikawe ni za kubadilisha mitazamo yao, zikawe ni za kutengeneza mindset zao, zikawe ni siku nzuri sana ambazo zitakapoisha tutauona mkono wako.
Amen.
In Jesus mighty name we pray. Amen.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nzuri ambayo ametupa na kwa ajili ya usiku mwingine mzuri, kwa ajili ya watu wote ambao wanapata nafasi ya kutusikiliza muda huu mahali popote duniani na hata wale ambao watatusikiliza baada ya hapa.
Amen.
Tumekuwa na shuhuda nyingi tangu mwezi ulipoanza. Na tumemuona Mungu sana akiwa anajibu. Na title ya maombi haya ya online inasema nitasikilizwa na kupewa zaidi ya ninachotaka.
Ninachotaka.
Manake kwenye moyo wako kuna kitu unataka.
Lakini hicho unachokitaka kinaweza kuwa ni matokeo ya kuto kusikilizwa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinaweza kuwa ni matokeo ya kuto kusikilizwa, kinaweza kuwa ni matokeo ya kusikilizwa kidogo, kinaweza kuwa ni matokeo ya kuto kusikilizwa vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo chochote ambacho kiko kwenye moyo wako unacho sasa hivi, manake in anyhow lazima hiyo level ibadilike.
Mm. Mm. Amen.
Lazima upate zaidi.
Amen.
Lazima uhame kwenye hiyo nafasi uingie kwenye nafasi nini nyingine.
Nyingine. Mm.
Sasa wale ambao tulikuwa pamoja kwenye usiku wa kubadilisha matokeo last Friday, niliongea sana habari ya Jezebel.
Mm. Kabisa.
Nikaelezea mno namna ambavyo Jezebel alikuwa anamwambia mume wake, unalia nini wakati mimi nina uwezo wa kukupa hichi kitu?
Mm. Mm. Mm.
Akamwambia unalia nini wakati mimi hili shamba la Naboth nakupa?
Mm.
Alichokuwa anataka mume wake ni shamba.
Mm.
Lakini mume wake alisikilizwa na alipewa zaidi ya alichokuwa anataka.
Mm.
Manake sio tu alipewa shamba, alipewa mpaka roho ya mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Alipewa mpaka uhuru kwamba sasa nyanyuka nenda. Huyu mtu hata amka asubuhi akwambie amebadilisha mawazo.
Mm.
Huyu mtu hata amka kesho akwambie mwanangu amesema analitaka hilo shamba kwa sababu ni shamba la urithi, kwa hiyo na wewe nakufukuza.
Mm.
No, kwa sababu huyu Naboth alikufa.
Mm. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Alikufa ili huyu anayekitaka kitu chake afanye nini?
Mm.
Akipate.
Akipate. Mm.
Last time tukasema kuna watu na kuna vitu lazima viondoke kwenye maisha yetu ili tusikilizwe.
Mm. Amen. Amen.
Lakini kwenye hizi siku tatu kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu amesema na mimi, na ninamwamini Mungu kwamba atanipa nafasi ya kuvisema vingi, halafu tutaendelea navyo kadri mwezi unavyozidi kwenda.
Mm. Mm.
Amen.
Tulisoma story yote ya Jezebel. Tukaangalia jinsi ambavyo aliongea na mume wake, tukaangalia jinsi ambavyo baada ya pale kuna kitu kinaandikwa, kuna plot inatengenezwa.
Mm. Mm. Mm.
Sikuelezea sana kwenye usiku wa kubadilisha matokeo kwa sababu focus yangu ilikuwa ni kwenye watu wajue kwamba kile wanachokidhania ni sahihi kinaweza kikaonekana sio sahihi kutokana na unasikia kutoka wapi na nani anayekutengenezea mchezo.
Mm. Mm.
Sasa title inasema nitasikilizwa na kupewa zaidi ya ninachofanyeje?
Unachotaka.
Ninachokitaka.
Ninachotaka.
Mm.
Sasa kama utapewa zaidi ya unachotaka, manake kuna vitu lazima ujue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hamna mtu ambaye anapewa attention na kuna vitu ajui.
Mm.
Siku moja nilikuwa naangalia kwenye social media, kaka mmoja akasema yeye alikuwa anapenda sana attention akiwa shule. In such a way akagundua kwamba kati ya kitu kinachowapa sana watu attention shuleni ni ugonjwa wa kifafa. Kwa hiyo akawa anakaa katikati ya parade.
Mm. Anaanguka.
Anaanguka, anaanza kutikisika hivi. Yaani kile kitendo cha kuona watu wakiwa wanahangaika pale, yaani kilikuwa kinamfurahisha mno, akiwa hajui kwamba anatengeneza janga.
Eh.
Mm.
Mm.
Siku moja walikuwa wamealikwa na wanafunzi wa shule zingine kwa ajili ya kufanya mitihani pale.
Mm.
Kwa hiyo alipofika akajua leo ndio siku ya kufanyeje?
Ya kufanya hivi.
Ya kufanya lile tukio ili apate attention. Niliangalia kwenye social media.
Mm.
Yule kaka akajirusha, alivyojirusha akadondokea kwenye jiwe akapasuka kichwa.
Eh, eh.
Mm.
Hakupiga mahesabu yake nini? Vizuri.
Vizuri. Mm.
Baada ya kupigwa hapa, sio kwamba alipata maumivu makubwa sana, akapelekwa dispensary, wenzake akafanya mitihani ya moko.
Mm. Mm.
Baada ya pale akatoka akapelekwa hospitali kubwa, wakasema ni kweli ili jambo kwa sababu anaonekana na kifafa cha muda mrefu litamsumbua.
Mm.
Mwaka ule asimalize shule akae chini ya uangalizi.
Eh.
Akaanza kuambia watu mimi sio kwamba naanguka kifafa, wakasema ameshachanga,
Nikiwa
Nikiwa eh, anachokitaka.
hajielewi, alipewa zaidi ya anachokitaka.
Aise.
Alitaka attention ya shule, alipewa attention hadi na manesi, alipewa attention hadi na madaktari.
Mm. Mm.
Mm.
Alirudi nyumbani hakudondoka tena.
Mm.
Mm.
Mpaka wazazi wakawa wanasema zile dawa chache vile ndo zimekusaidia, inabidi ajibu yeye kwa sababu akikataa anaonekana anaumwa.
Mm. Watapewa nyingine. Mm.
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 Sasa akawa anasema na wale mliosoma na mimi sasa ndio muelewe nilivyojiletea matatizo, kwa sababu leo ndo nasema nini ukweli, niliona hiyo clip.
Mm. Ukweli. Mm. Mm.
Alifika mbali.
Mm.
Sasa kuna watu ambao wanataka kufika mbali, ndio kina Jezebeli,
Mm.
Mm.
kwamba unataka hichi, mimi nitakupa zaidi ya hichi.
Mm.
Unapoenda kumchokoza mtu, usiwe na uhakika yule mtu ataishia na kukuchokoza kama yeye ulivyomchokoza.
Mm. Mm.
Anaweza akakupa zaidi ya unachokitaka.
Zaidi ya chokozi.
Unachotaka.
He, utakoma hapo.
Unanielewa?
Mm.
Unapokuja kunitibua mimi, wewe unajua silaha zangu zinaenda hadi wapi?
Mm.
Kuna mtu utampiga mwanae, yeye atakupangia watu hadi akifa, kama alivyofanya Daudi.
Mm.
Nikifa muue Shimei, nikifa muue fulani, nikifa fanya hivi, nikifa fulani usimpe fulani, usimpe fulani, usimpe.
Mm. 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 Mm.
Unaingia kwenye tatizo kubwa kwa sababu tu ulitaka kusikilizwa, kwa sababu tu ulitaka attention.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Sasa hawa watu wote wanapofanya hivi vitu, Wanapotaka waonekane sauti zao ziko juu. Tulimsikiliza Baba Mwakasege. Kama hujamsikiliza, na I recommend people to go and listen. Alisema hichi kitu. Kwa ninakoenda, ngoja nikoti maneno aliyosema ya kwamba kila nyuma ya maneno kuna nini? Kuna roho.
Kuna roho.
Hamna maneno yanayokuja yakiwa matupu. Neno lolote unalomsikia mtu analisema linakuwa backed up na roho. Ndio maana mtumishi mmoja anaweza akasema cancer get out na cancer is get out, kwa sababu maneno yaliyoko nyuma ya huyo mtumishi hayajawa strong. Hiyo roho iliyoko nyuma ya hayo maneno haijawa strong kiasi cha kuitisha kansa. Kansa ifanye nini?
Itoke.
Iondoke. Lakini kuna mtumishi mwingine wala hapigi kelele. Unafahamu kuna baba yetu mwingine huwa anasema lakini utafunguliwa haraka haraka.
nitaongea taratibu lakini utafunguliwa haraka haraka. Yeah.
Hivi unaelewa? Alafu akimaliza kusema
I say, I say, I say, I say.
hahitaji kukemea vilema wasimame. Hahitaji sasa kuna ile version nyingine sasa.
We.
Ukitoka kwanza tukupe lemonade, usitengeneze koo. Yote hayo ni mambo tu yanayotokea ya hapa na pale. Lakini nyuma ya yale maneno yanakuaga yamebeba nini? Yamebeba roho.
Beba roho.
Mtu yeyote duniani unayemsikia anasikilizwa, ana kitu kiko nyuma yake. Naomba niseme, ndio maana ukimsikia mtu mwingine ofisini unapata hofu, kwa sababu alivyokuita sio kwamba ulimkuta amevaa kama Halloween, au ulimkuta amevaa sura ya simba, au ulimkuta amevaa sura ya kiboko. No. Lakini wakati anaongea kuna kitu kingine kilikuwa kinafanyaje, kinatoka ambacho kinakuletea wewe hofu. Ngoja nitoe mfano huu hata atanielewa. Kuna namna ambavyo mwanaume anaweza kaongea na mwanamke, alafu anaweza kuongea maneno ya kawaida sana, lakini wewe unasikia kupendwa.
Yaani furaha, yaani unacheka cheka kama unaruka hivi, kaa popcorn.
Unarukaruka, unaelewa? Kwani wakati yeye anakuambia, alikwambia kwamba haya maneno nayokuambia, nataka uruke, nataka urembue, nataka uchanganyikiwe.
Yatakurusha. Hapana.
Anapokuja kuna kitu anaambatana nacho. Unaona? Ndio maana sio rahisi sana kujua kama kijana anakuambia ukweli au anakuambia uongo kwa feelings au emotions unazozipata kwenye maneno anayosema. Ndio maana msichana unamwambia, nitoa mfano kwenye last time, yule dada ambaye nilimwambia huyu mwanaume anakudanganya. Yule msichana she was like no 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 no, no, yani mama wewe unataka kuharibu jambo langu. On Tuesday mwanaume akamwambia wako hawa wawili.
Wawili.
Lakini in a real sense yale maneno aliyokuwa anamwambia, kwa sababu yanakuja na roho ya upendo nyuma, yanakuja na romantic feeling nyuma, inakuwa sio rahisi huyu msichana kugundua kwamba kuna motive nyingine ambayo sio sawa. Sasa ukimkuta mtu ambaye anajua maneno huwa yamebeba roho, ndio utashangaa mtu anakwambia katikati ya yale maneno something is not right.
Okay, ni sawa kabisa.
Yaani ni kweli ananiambia maneno mazuri. Yaani ni kweli anaonesha kabisa ananipenda. Lakini mimi moyo wangu, moyoni, yes, kuna kakitu hakako sawa, kama na sita sita.
Moyoni kama na sita sita.
Sasa ndo unakuja kujua kumbe yule ni mume wa nini?
Wa mtu.
Wa mtu. Mkewe kaenda Marekani likizo. Unaelewa? Wewe unakuwa hujui jambo nini lolote. Sasa ukiangalia kitu ambacho Jezebel alikifanya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutasoma hii story kwa haraka kidogo kwa sababu tulishaiongelea last time. Kuna sehemu tukifika ndio tutaendelea nayo. Neno la Mungu linatuambia huyu Yezebeli akaenda kumwambia nani? Kumwambia mume wake, unaliaje wakati wewe ni mfalme? Alivyomwambia akamwambia wewe kula chakula, si ndio? Moyo wako ufanye nini?
Yes.
Ufurahi, halafu mimi nitakupa hilo shamba la mizabibu la huyo Naboth.
Ufurahi.
Neno la Mungu linasema kuna kitu Jezebeli akafanya. Sasa huyu mwanamke wakati anaongea na mume wake, wakati anamwambia mume wake ya kwamba hichi kisikuulize wala kisikuumize, ni kwa sababu alikuwa anajua namna ya kufanya watu wamsikilize na apate zaidi anachokitaka.
Amen. Amen.
Mtu yoyote, naomba wanaonisikiza wanisikize kwa makini. Mtu yeyote ambaye target yako ni kupata mambo makubwa kwa kasi kubwa, lazima ujue nini cha kufanya ili usikilizwe. So many times nikiwa nafundisha huwa nawaambia wanangu ya kwamba lazima uelewe ya kwamba hakuna kitu kinachotokea hivi hivi kwenye ulimwengu wa nini, wa roho. Everything works in principles. Everything works by formulas. Yaani ukiona kitu kimetokea vizuri kwenye ulimwengu wa mwili, kuna mtu alipiga mahesabu vizuri kwenye ulimwengu wa nini? Kwenye ulimwengu wa roho.
Wow.
Sasa nataka mwanze kutusomea kuanzia huo mstari unaofuata, mstari wa 8, anaposema basi akafanya nini, ili tuanze kujifunza kuanzia hapo. Ehe.
Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, akazitia muhuri yake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake, waliokaa pamoja na Naboth.
Sasa unamuona huyu dada anaanza maandalizi ya kusikilizwa. Yeye ni mke wa mfalme. Naomba watu wanisikize kwa makini sana.
Amen.
Alikuwa na uwezo wa kuwaita wale wazee nyumbani. Alikuwa na uwezo wa kuambia nina kikao na nyinyi muda huu. Akawaita pale akawaeleza kwa mdomo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unamuona hasemi kwa mdomo. The Bible says basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu. Maandishi yana officiate kitu.
Amen.
Maandishi yanafanya hichi kitu kionekane ni nini? Ni official. Ndio maana mtu anasema nampigia simu kwa sababu nikimtumia message, message ni nini? Ushahidi.
Amen.
Sasa mtu yoyote anayetaka kusikilizwa kwenye ulimwengu wa roho na upewe zaidi ya unachokitaka, lazima ujue kuandika nyaraka zinazobakia kama shahidi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana mtu akienda kwa mganga anapewa maji, yale maji yanaandikwa maneno ndani ya Kiarabu, yale maneno anaambiwa anywe, ananyweshwa ushahidi, huo wanaita kombe. Anakunywa yale maneno yakiwa kwenye maandishi. Kwa nini asinuizie? Kuna tofauti ya kunuizia na kuandika. Ndio maana watu wote ambao wanajua mambo ya sheria, kama mtu ni mgomvi, kama mtu ni mchokozi mchokozi, au kama mtu anapenda vurugu vurugu, lazima kwenye simu yake awe na recording. Ili akikukosa kwenye message, wewe unajua tuna kaka yetu mmoja yuko hivyo.
Apate ushahidi wako.
Yaani atakutumia clip yako vizuri sana wakati unajiweka.
Kwamba haya ni maneno ambayo
Haya ni maneno uliyoyasema. Unakumbuka ilitokea kesi ya shamba, yule mtu alikuwa anataka auze shamba lako mara mbili.
Kabisa, yani anataka kulipa afu anasema hakupewa.
Hakupewa hela wala nini. Kaka alituma clip nafikiri ilikuwa kama 8.
Kwamba tuliongea hapa, ulikubali na klipu zako hizi, ulilipwa,
Alikimbia huyo tapeli.
Kabisa.
Unaelewa? Kwa sababu ya nini? Ushahidi. Tunaposema nyaraka ni nini? Ni ushahidi. Ndio maana Biblia ingeongelewa mdomoni leo tusingekuwa na ushahidi wa matendo makuu Mungu aliyoyafanya.
Amen.
Tusingekuwa na ushahidi wa kina Paul alibadilika.
Amen.
Tusingekuwa na ushahidi wa kina Jezebel kuexist, kwa sababu unaponiambia kwenye mdomo ni tofauti na mimi kama nilikuwepo, ni tofauti na mtu aliyeandika. Ndio maana mirathi haisemwi mdomoni kwa sababu tunahitaji ushahidi. Sasa kama unataka kusikilizwa, lazima ujue namna ya kuandika vitu kwenye ulimwengu wa roho na vibakie kama ushahidi. Siku ile kesi inakugeukia wewe kwamba wewe ulichukua mtu wa mtu, ushahidi huu hapa.
Amen.
Ndio maana neno la Mungu linasema damu ya Yesu inasimama kama nini?
Shahidi mwaminifu. Amen, amen, amen.
Sasa watu wengi wanataka wasikilizwe, lakini wanataka kwa staili zao. No, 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 no. There are formulas. Mtu unaenda kumsemesha ambaye anavuta bangi, huwezi ukaongea naye kwenye ulimwengu wa mwili akakuelewa. Lazima umzungushie maneno kama ukuta. Lazima umzungushie maneno kama ushahidi. Nitakuelezea kwenye Biblia. Unamuona huyu mama, kitu cha kwanza anachokifanya, haiti wazee nyumbani kwake. Hawaambii ya kwamba kuna tatizo. Anaandika nyaraka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa watu wafikie sehemu wajifunze kwenda sawa sawa na neno.
Amen.
You want big results, you want to do big things, twende pamoja hizi siku tatu.
Amen. Amen.
Kuna mtu atakuja kukuelezea ulichomwelezea jana usiku. Kuna mtu atakuja kukuelezea ulichomwelezea masaa 4 yaliyopita. Usifikirie watu wote wanaoweweseka huku mjini wanaweweseka kwa sababu wanataka. Wameandikiwa vitu. Hebu tusomee hapo ehe. Basi akaandika nyaraka kwa jina la nani?
La Ahabu, akazitia muhuri yake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji, waliokaa pamoja na Naboth. Akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamweke Naboth juu mbele ya watu. Mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili wamshtaki na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu na mfalme.
Hapo hapo. Anasema hivi, mimi sinataka kusikilizwa, nipewe zaidi ya ninachokitaka. Hauoni akiandika waraka kwa kila mtu. Hauoni akiandika waraka kwa Naboth. Watoto wangu wengi waliandika na nyaraka kwa maboyfriend. No, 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 no. Sikiliza anachokisema huyu mama. Anasema hivi, akazipeleka zile nyaraka kwa nani? Wazee.
Wazee ni watu wenye hekima ndani ya mji.
Mm.
Wazee ni watu ambao wameishi muda mrefu ndani ya nini? Ya mji.
Ya mji. Mm.
Wazee ni watu ambao wamebeba authority ya kufanya maamuzi.
Mm.
Mzee sio lazima awe mtu mzima, lakini ni mtu mwenye hivyo vitu vingapi?
Mm.
Vitatu.
Vitatu.
Unamwangalia ana hekima, unamwangalia ana macho huyu mzee, unamwangalia anajua nini cha kufanya wapi na saa ngapi.
Mm. Mm. Mm.
Ni mtu ambaye anaweza akasema nikikaa upande wa Nabothi nimekufa, lazima nikae upande huu.
Amen. Mm.
Ni watu ambao wanajua wapi wanatakiwa wawe, wapi wanatakiwa wafanye nini.
Amen.
Anasema cha kwanza akazipeleka zile nyaraka kwa nini? Kwa wazee.
Kwa wazee. Mm.
Kwenye mahusiano yenu, nani ambaye ni mzee kwenye mahusiano yenu?
Mm. Mm.
Ngoja nimalizie afu nitarudia hapo. Na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika
Mm.
Mji wake.
mji ule, mji wake, waliokaa, sema na mimi, waliokaa pamoja na nani?
Mm. Waliokaa na Naboth.
Na Naboth.
Mm.
Hakupeleka kwa wale washenzi waliokaa na Naboth, kwa sababu mtu huzungukwa na watu wa aina nini mbalimbali.
Mm.
Ngoja nikupe mfano.
Mbali. Mm.
Mtu anaweza akawa anataka niletee waraka mimi.
Mm.
Mtu anaweza akawa anataka aniumize mimi.
Mm.
Hawezi kutafuta kila mtu akamwandikia waraka.
Mm.
Lazima atafute watu waliomzunguka huyo mtu, wazee na wenye nguvu.
Mm. Mm.
Ndio maana saa nyingine mtu anasema ukitaka kufika kwa mama ongea na Melebi nini vizuri, au ongea na Kili kwanza, kwa sababu sio tu ya kwamba amekaa nao karibu, lakini ni watu ambao tumekuwa pamoja.
Mm. Kwanza. Mm. Mm.
Kuna kitu wewe unajua kuhusu mimi, mwingine afanye nini hajui.
Mm. Hajui.
Sasa unapomwandikia mtu waraka, tafuta watu waliomzunguka wenye nguvu.
Mm. Amen. Amen.
Kama ni waraka wa huyo mtu kubadilika, ndio maana wao wanasema mtoto ameshindikana, kamwite bibi.
Mm.
Unaelewa? Mtoto ameshindikana, kamwite ba mkubwa. Kwa sababu wale ni wazee, wakikaa naye ataelewa.
Mm. Mm.
Ndio maana hata binti wanasema anapofundishwa na mtu, asifundishwe na mtu aliyeingia kwenye ndoa yenye miezi miwili.
Mm.
Huo ni uongo.
Mm.
Huyo anajua nini?
Mm.
Lakini kuna wamama, wewe ni shahidi hili neno ambalo huwa nalirudia mara nyingi sana Melebi.
Mm.
Baba Mwakasege siku aliyosimama akasema, nimekaa kwenye huduma miaka 38, ninajua ninachokwambia.
Miaka 30. Mm. Ninachokusambia kabisa, nakumbuka mama.
Alisema hayo maneno akiwa kwenye pulpit pale juu. Na ni siku ambayo aliongea maonyo mengi mno.
Mm.
Alielezea situation, na unakumbuka ndio tulikuwa tunapita kwenye ule mpango, nje hawakutaki, ndani hawakutaki.
Mm. Ndani hawakutaki. Alitusaidia sana tukaelewa Mungu anataka nini.
Unaelewa? Lakini aliongea out of experience 38 years nimekaa kwenye huduma, ninajua ninachokwambia.
Mm. Mm. Mm.
Mama anasema vijana kaeni magotini pa nani?
Mm.
Pa Bwana.
Kabisa.
Wanajua ujana una nini, wanajua ukitaka kuenjoy huku tuliko fanya hivi sasa hivi.
Mm.
Wale ni wazee.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Wale ni watu wenye nguvu.
Amen.
Sasa ukitaka kuandika waraka wako umfikie mtu uliyemkusudia ili akusikilize.
Amen.
Kwenye hiyo ofisi nani ana nguvu? Kwa sababu inawezekana bosi hajaoa.
Amen.
Ngoja niwape watu mfano.
Mm.
Alafu anamtaka mlinzi wa kike kwenye kampuni.
Mm. Mm.
Unanielewa?
Mm.
Halafu mle ndani kuna HR.
Mm.
Wewe umeenda kuomba nini? Kuomba kazi.
Mm.
Akili yako inakwambia mwandikie nyaraka nani? HR.
HR.
No, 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 no.
Mm.
Mwenye nguvu na moyo wa bosi ni mlinzi.
Ni mm. Mm.
Unaelewa ninachosema?
Kabisa.
Mlinzi ndo ana uwezo wa kutwist moyo wa nani? Wa bosi.
Wabosi. Mm.
Manake wewe unatakiwa ucheze na nani? Na mlinzi.
Na mlinzi.
Sasa ni lazima kwenye chochote unachotaka kwenda kusikilizwa ujue nani ni mwenye nguvu, nani ni mzee, nani kazunguka wapi.
Mm. Ni mzee. Mm. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, wewe unafahamu kesi nyingi ambazo mama akiwa anamshtaki Krista, mama huwa anasema nenda kumwambia nani?
Amen. Mm. Mm. Mamoki. Kwa sababu kili yani watu wote atatudharau.
Unaweza usiwasikie.
Mm.
Lakini nikisema Kili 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 nimekuita mara tatu.
Mm. Ndio mama, nimekusikia.
Unanielewa? Kwa sababu hajahangaika kusema aende akamwandikie rafiki yake Kili yule Dorini.
Mm. Mm. Mm.
Akatoke akamwandikie nani yule sijui nani.
Mm.
Anasema akaandika kwa wazee na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake, waliokaa pamoja na nani?
Mm. Wenye nguvu. Mm.
Na Naboth.
Na Naboth.
Kwenye mji unataka kuteka mji, angalia wafanyabiashara wenye nguvu wanaozunguka eneo uliloko.
Amen. Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Issue sio kumiliki, umempiga nani?
Amen. Mm.
Niliwafundisha kuna wazee wanakaa kwenye malango. Kuna magonjwa yanapitishwa na watu kwenye nini?
Mm.
Kwenye malango.
Na lango.
Hicho ndo kitu unatakiwa ukipige kwanza.
Mm.
Waandikie wale kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Lakini ukisoma mstari unaofuata anasema sasa akaandika zile nini?
Amen.
Nyaraka.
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 Alafu alivyoandika anasema maneno gani?
Mm.
Tusome kile.
Akaandika katika zile nyaraka akasema, Pigeni mbiu ya watu kufunga.
Mm.
Manake kwanza anatoa amri ya kwamba hichi kitu hakuna atakaye kula. Manake nina jambo langu ninataka nisikilizwe. Kila mtu lazima afunge kinywa chake. Manake ananyamazisha midomo. Kwa nini? Cha kwanza anasema pigeni mbiu ya watu kufunga. Mtu yoyote aliyefunga hawezi kuongea. Anataka mambo yaende haraka haraka. Ukimkuta mtu aliyefunga ukimwambia yani nimechoka, nataka unisainie, habishi, kwa sababu anawaza muda wa kula baadaye. Hana nguvu ya kubishana na wewe. Kwa hiyo waraka wowote unaoandika kwenye ulimwengu wa roho, cha kwanza unaanza kumdhoofisha unayemwandikia. Ndio maana anasema pigeni mbiu ya watu kufanya nini? Kufunga. Alafu cha pili anasemaje?
Mkamweke Naboth juu mbele ya watu.
Alafu
mkainue watu wawili, watu wasiofaa.
Unaona sasa anatengeneza trap. Lazima kwenye mpango kazi wako uwe na watu wenye nguvu, unawatumia ujumbe. No. Uwe na watu wenye nguvu, break ya kwanza. Cha pili wanyamazishe watu midomo. Break ya tatu uwe na watu wasiofanya nini? Wasiofaa. Unajua siku moja tuliendaga sehemu mtu akatupa mfano. Akasema nina jambo langu nataka nilifanye. Alafu ili jambo langu liko kwenye kompyuta. Nataka nilifute ili jambo. Sasa lazima nitafute mtu mzembe ambaye anaweza kukosea akafuta faili. Kwa hiyo karakta ya mtu itakusaidia umwandikie waraka huyo mtu au usimwandikie. Yule mtu akafuta folder kweli. Na huyu mtu alikuwa unakumbuka hiyo story? Huyo mtu alikuwa anatuambia sisi aliomba. Ninachokwambia nyaraka zinaandikwa kwenye ulimwengu yani ni wa roho. Akamwamuru yule mtu, wewe fulani, futa ili folder, futa ili folder, futa ili folder. Baada ya siku 4 ikaja report, folder Limefutwa.
limefutwa. Akawa anachanganyikiwa,
Una tabia ya uzembe, sijui kwa sababu ana tabia hiyo. Sasa kwenye kuandika nyaraka zako lazima uwe na watu aina hizi mbili. Lazima wawepo watakaotimiza jambo lako, ndio watu wasiofanyeje, wasiofaa.
Amen.
Unaelewa? Anasema mkawainue watu wawili, watu wasiofanyeje, ili wafanye nini?
Ili wamshtaki na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu na mfalme.
Manake wanamtengenezea zengwe huyu mtu. Kuna watu unajua wamejikinai. Sasa hawa watu wanasemaga hata mwana wa ubaya aliumbwa kwa ajili ya siku ya ubaya. Kwa sababu ya tabia ya Yuda ya wizi, ndio maana alitumika kumbetray nani? Yesu. Ndio maana Yesu hakumtoa kwenye saiko yake. Kuna watu wengine wamewekwa ili wasitoke kwenye saiko yako, wakusaidie wewe mwenyewe baadaye. Unajua mtu ambaye ni mshenzi mshenzi anaweza kusema neno lolote wakati wowote. Sasa wewe una wafanyabiashara ambao unajua wamekuzidi nguvu. Unapoandika waraka unasema ninawainua watu wawili watakaoenda kusema wale wanatoa kafara Kariakoo, watakaoenda kusema wale wanatoa kafara Kariakoo, watakaoenda kusema wale wanatoa kafara Kariakoo. Nainua vichaa wawili, nainua machizi wawili, nainua vichaa wawili, nainua machizi wawili. Ghafla kukikucha asubuhi chizi anasimama mbele ya nyumba yako, anakwambia una msukule kwenye mlango wewe, una msukule kwenye mlango wewe. Watu ndio wanafanyanaga hivyo,
wanachiziana michezo,
watu wanatengenezeana skendo hivyo. Lakini hizo ndo nyaraka ninazoziongelea mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anashangaga watu wanajaa pale. Oh, una mtu, unajibu sina. Fungua mlango. Kwa sababu chizi kakomaa toka saa 12 aongei maneno mengine.
Anaweza kujifanya anamuona peke yake.
Una mtu nyuma mlango, una mtu nyuma mlango, una mtu, unanielewa?
Amen. Amen.
Sasa mtu akiwa anakomaliwa vile watu watajaa, afu unamfukuza chizi anarudi. Unamfukuza anarudi, unamfukuza anarudi. Watu lazima waseme maliza huu mzozo. Hichi kitu kitakuchafua. Toa huu mlango tuone kweli kama mtu nini huna mba mtu unaye. Unaelewa? Au inawezekana mtu ukawa pia nini huna mba, labda kuna kakitu uliweka tu, anasema yule pale, yule pale, yule pale kuna kopo. Sasa nini kilichomtrigger huyu chizi kwenda pale? Ni mtu aliandika waraka. Agizo hili limekuja.
Amen.
Kutoka kwa nani? Kwa walinzi. Nitakuelezea huku utajuaje ulitumiwa waraka. Kuna ishara za kutumiwa waraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utajua huu ni waraka mtu amefanyeje, amenitumia.
Kabisa.
Huu ni ujumbe umekuja. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema, anasema kwamba anasema ili wamshtaki na kumshuhudia kunena. Wanamshtaki nini? Umemtukana Mungu na nani? Na mfalme. Sasa unapoandika waraka wako, ukisha identify watu wawili unaotaka kusaidia kuifanya hiyo kazi, unataka nini?
Yani,
Target yako ni nini? Ule waraka ukifika, delivery ni nini? Issue sio wrapping paper. Delivery ni nini?
Anasema delivery yake ni vitu hivi Moja, umemtukana nani?
Viwili. Mfalme.
Na mbili, umemtukana nani? Mungu.
Mungu.
Sasa wewe unatuma waraka kwa mtu, unaingia kwenye ulimwengu wa roho, unasema nataka nitume ujumbe nyumbani, mume wangu anipe hela ya matumizi. Andika ujumbe wako ya kwamba ninatuma ujumbe huu, na kwa sababu asikii, asimame mtu wa ovyo atakayemjulisha anachokifanya sio nini, sio sawa.
Sio sawa. Amen. Amen.
Nataka hela ya matumizi nyumbani, nataka hela ya matumizi nyumbani, nataka hela ya matumizi nyumbani. Unavozidi kusema, malaika wanaingia kazini. Malaika sio wako kwenye ulimwengu wa roho tu, wako hadi kwenye ulimwengu wa nini? Wa mwili.
Wa mwili.
Kuna malaika ambao unaweza ukafikiri ni kichaa, sio kichaa. Bwana Yesu asifiwe. Si tushakwambia tuliona bonge la mdada liko kwenye bonge ya Mprado lina magoldi.
Amen.
That was an angel.
Amen. Amen.
Unamwangalia hivi unashindwa kuelewa. Mbele ameenda akapotea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kitu ambacho lazima ujue, wanamtengenezea plot.
Amen.
Ndio maana wachawi wana hii lugha. Nimekuomba umeninyima, nitakukomesha.
Takukomesha. Au utaona.
Au utaona. Kwa nini wanasemaga vile? Wanajuaga kuandika nyaraka. Ndio unakuta usiku kucha mtu anasema maneno awe chizi achanganyikiwe, awe chizi achanganyikiwe. Wakisema yale maneno, kuna anayekuwepo anaandika zile nyaraka. Kama ni mtu analogwa, manake anaenda ile karatasi inafungwa, inadumbukizwa ndani ya chupa, inaenda inamwagwa baharini. Ndio mahusiano mengi yamekufa kwa staili hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umelala nyumbani, huna taarifa yoyote.
Amen.
Hebu endelea kutusomea mbele.
Kisha mchukueni nje, mkampige kwa mawe ili afe.
Ehe.
Wale wazee wa mji wake na walio wenye nguvu waliokaa mjini mwake wakafanya kama Yezebeli alivyowaagiza, kama ilivyoandikwa katika nyaraka alizowapelekea.
Sasa naomba unisikize kwa makini sana. Kila mtu unayenisikiza unisikilize. Wanatengeneza plot. Wanaleta watu wasiofaa. Wanakutengenezea zengwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya hapo, sentensi inayofuata, hawampigi ndani ya mji wake, wanamtoa nje ya mji. Shetani alipoenda kwenye bustani ya Eden, alijua ndani ya uwepo wa Mungu siwezi kuwapiga. Lazima niwatoe kwanza wapi? Nje.
Nje.
Mtu yoyote uliyeandikiwa waraka au unaandika waraka wa mtu, mtoe huyo mtu katikati ya watu, kwa sababu wale watu watamshtua. Unaelewa nachosema? Ndio maana mtu sasa, nitaelezea hizo ishara baadaye, lakini ngoja niongee kidogo. Ndio maana mtu aliyeandikiwa waraka mbaya kwamba labda tunataka tukuue, ghafla ataanza kusikia hamu ya kujitenga. Ghafla anataka awe kwenye isolation period. Ghafla anaanza kuambiwa Melebi hakupendi, Kili hakupendi, Mamu hakupendi, Ameli hakupendi, Treasure hakupendi, wote hawakupendi, huduma haikupendi, mama mwenyewe simu zako afanye nini?
Kristo hakupendi.
Apokei.
Apokei.
Ondoka, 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 ondoka. Yule mtu anatoka kwenye ile eneo. Nini kinatokea? Wanakutoa nje ya uwepo wa Mungu, kwa sababu ndani ya uwepo wake huwezi kupigwa. Kwa nini walisema atolewe aende nje? Kwa sababu mule ndani kuna watu ambao wangemshtua Naboth ya kwamba unapigwa leo humu wapi? Humu ndani. Ndio maana anasema mtoe nini, ndipo wakamchukua nje ya mji wakampiga kwa mawe hata akafa. Sasa popote unapoona unasikia hali ya ukiwa, unapoanza kusikia isolation, baby girl, umeandikiwa nini? Waraka.
Amen.
Shetani kilichomuuzi bustanini ilikuwa nini? Si wivu. Mungu anakuja kila siku kuonana nao.
Yaani wanakula bure tu.
Akajua Mungu ana mazingira aliyojitengenezea na huwa anakaa ndani ya hayo nini? Mazingira.
Mazingira.
Ukitoka nje ya hayo mazingira inakuwa ni kazi sana yeye kukufata. Tokeni nje. Neno la Mungu linasema wakatoka nje ya bustani ya nini?
Ya Eden.
Walikufa wakufa.
Walikufa.
Na pale Mungu akaweka walinzi. Ndio maana unaona anasema wakamtoa nje ya mji, wampige mawe mpaka afe.
Mpaka afe.
Sasa unapoandika waraka ya kwamba mimi nataka huyu mfanyabiashara amekuja ameharibu biashara yangu, ninamtoa kwenye eneo lake la kazi, ninasukuma nje.
Amen.
Ninasukuma. Ndio maana tunasukumaga wapi? Nje.
Nje.
Ukiona unasukumwa nje, maana ndani umetolewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Anasukuma wapi? Nje.
Nje.
Neno la Mungu linasemaje baada ya hapo?
Wakampelekea Yezebeli habari, wakasema, Naboth amepigwa kwa mawe amekufa. Ikawa Yezebeli aliposikia ya kwamba Naboth amepigwa kwa mawe na kufa, Yezebeli akamwambia Ahabu, inuka Ulitamalaki shamba la mizabibu la Naboth Myezreeli alilokataa kukupa kwa fedha, maana Naboth hako hai, lakini amekufa.
Mtu aliandika waraka hakurudi kwenda kufuatilia mpaka alipoletewa taarifa.
Mm.
Haumuoni akiuliza mpaka alipoletewa taarifa.
Vipi? Mm.
Ukiandika waraka, waraka ukifika, kikitokea kinachotakiwa kutokea, taarifa unaletewa.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Usitafute nguvu nyingi. Mtu anaandika waraka labda kwa marafiki, mashemeji wale wenye nguvu, baada ya dakika 10 anamuuliza shemeji yale aliyoandika kwenye ulimwengu wa roho.
Mm. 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 Vipi hiki kimetokea?
Wameachana, wameacha. Wakiachana utajua. No struggle. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona anasema Naboth amepigwa mawe, amefanya nini? Amekufa.
Mm.
Amekufa.
Wakampelekea Yezebeli habari. Sio Yezebeli akatafuta nini?
Mm.
Habari.
Habari
Hivi habari ngapi ambazo waga zinatufikia hapo ofisini wala tulikuwa tuzitafute?
nyingi sana mno.
Kwa sababu yoyote uliandika waraka na ukawa na uhakika na ulichokiandika, manake kile ulichokiandika lazima kitokee.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kwa nini watu lazima wasikilizwe na kupewa zaidi ya wanachokitaka? Fuata hichi nilichokwambia.
Amen. Amen.
Nani amekuonea?
Mm.
Nani amekuumiza?
Mm.
Nani ambaye anajifanya yeye ana nguvu juu ya hicho unachokitaka?
Mm.
Usibishane na hao watu kwenye ulimwengu wa nini? Wa mwili, kwa sababu mwilini hawawezi kukusikiliza.
Mm.
Saa nyingine unayebishana naye ni bosi wako, wewe ni mtu wa chini kabisa, mlinzi huku, unapandaje kwenda kuongea na bosi juu?
Amen.
Kuna namna moja ya kuongea nao, andika waraka.
Mm.
Kwenye ulimwengu wa roho maneno ni maandishi. Kwenye ulimwengu wa roho tunanena kwa lugha, tunaandika yale maneno.
Mm.
Ndio maana kila alichokisema Mungu kilikuwa, let there be light, let there be light, and light appeared.
Amen.
Manake unachokisema kinafanya nini?
Amen.
Kinatokea.
Mm.
Unachokisema kinafanya nini? Kinakuwa. Umuone Jezebel akiwa na wasiwasi, lakini juu akiwa anaandika anasema baada ya kuandika akagonga muhuri.
Mm. Mm.
Unagonga muhuri manake unaweka nini? Damu ya Yesu.
Mm. Amen.
Umekaa na mwanaume hakuoi, umeshamwambia hakuoi, ukasema haba nizae naye hakuoi, ukasema kila kitu hakuoi.
Mm.
Ukirudi kuomba Mungu anakuambia huyo ndo nani? Mume wako.
Mume wako.
Unafanyaje?
Naandika waraka.
Unamwandikia waraka.
Mm.
Tafuta watu wanaomzunguka, tafuta wale watu ambao wanamuweza. Hamna mtu asiye na mtu anayemuweza, wewe ndo umjui.
Mm.
Tafuta wale watu, na saa nyingine sio lazima uwajue physically. Sema tu ninaandika waraka huu kwa mtu mwenye nguvu juu ya mume wangu.
Amen.
Naandika waraka huu kwa mtu mwenye nguvu juu ya nani? Ya mume wangu. Sasa wewe ndo utaangalia unawahitaji wasiofaa au wenye nguvu wanakutosha. Kwa sababu inategemea plot yako ikoje.
Mm. Mm.
I hope somebody's getting what I'm saying.
Amen. Amen.
Kwa sababu maisha yanakuwa magumu sio kwa sababu ni magumu, wewe ndio hujui namna ya kufanya wewe mepesi.
Mm.
Ukishaandika waraka wako utasema Mungu, ninakuja mbele zako, nitaelekeza sana ili watu wafanye hichi kitu na tutakifanya mpaka tarehe 19.
Mm. Mm.
Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya hawa watu wote wanaomzunguka mume wangu au mume wangu mtarajiwa.
Mm.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaandika leo kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba utarudi nyumbani, utarudi nyumbani.
Mm. Amen. Amen.
Hata ukienda kwa huyo kimada utarudi nyumbani. Naandika haya maneno chumbani kwenu, naandika haya maneno bafuni kwenu, naandika haya maneno kwenye njia panda, naandika walipokuloga, naandika walipokutengeneza.
Amen. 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 Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Mji wowote ulioko, ninaingia kwa wazee wa huo mji ambao umewapa sauti, ninatamka mshahara ukiingia utakumbuka nyumba.
Mm.
Mshahara ukiingia utakumbuka nyumba.
Mm.
In Jesus mighty name, amen.
Amen.
Kaa subiri.
Amen. Mm.
Wale wazee watakuwa wanalewa naye baa.
Mm.
Yale maneno yanaingia ndani ya wale nini? Wazee watamuuliza, hivi tunavyolewaga umekumbuka kuacha hela matumizi nyumbani?
Mm. Mm.
Maana wenzako wote tumeshaacha hela. Wewe kila siku tukikutana baa unapigiwa simu na mwanamke wako, unatudhalilisha.
Mm. Mm.
Hebu tuma hiyo hela haraka. Utashangaa katikati ya vikao vya pombe mwanaume ametuma nini? Ametuma hela. Kwa nini?
Amen.
Yale maneno uliyapeleka kwa watu wenye nguvu.
Mm. Amen. Amen.
Mtu yoyote anamsikiliza mtu aliyemzidi nini? Nguvu.
Mm. Amen.
Hamsikilizi mtu ambaye yeye hana maana kwake.
Mm.
Wewe unaelewa eti mume wako ameenda kuwanunulia pombe vijana, alafu wale vijana waanze kumwambia apeleke hela matumizi nyumbani?
Mm. Mm. Wenyewe si ajabu hawana hata hizo nyumba.
Unaelewa?
Mm.
Eti tu wanaanza kumwambia lakini mzee, sijui ungepeleka hela kidogo.
Peleka hela nyumbani. Haiwezekani.
Atamwambia mjinga wewe, nitoka kwanza hapa kwanza. Wewe unakunywa pombe yangu unanielekeza mimi?
Mm. Mm.
Lakini unaelewa awe na vizee vingine ambavyo ni vijana wenzake, lakini akili zao zimejaa nini?
Mm. Mm.
Uzee, zina utimamu, wana hekima.
Utimamu. Mm. Mm.
Unajua siku moja nilikuwa nasikia story, sijui nilisikia wapi, akawa anasema tofauti ya wanaume wa Arusha wakiwa baa na wanaume wa Dar wakiwa baa.
Mm. Mm. Mm.
Wanaume wa Arusha wakikutana baa, target yao sio kunywa pombe, wanaongea biashara huku wanakunywa vinywaji.
Mm. Mm. Mm.
Wanaume wa Dar target yao toka nyumbani ni kuimaliza ile pombe pale na kucheza ule mziki pale.
Mm. Kunywa pombe. Mm.
Ndio maana wakichangamana wanashindwa kuelewana kwa sababu unaongea pumba mno.
Mm. Mm.
Wenzako wanasema sasa inakuwaje ile biashara ya mgodi? Nafikiri labda niongezee iwe bilioni 8.
Mm. Mm.
Alo, hebu niletee kwanza hapo Fanta ya baridi nishushie na haya maneno.
Mm. Amen.
Iongezwe bilioni ngapi? 8.
Nani?
Vikao vya hao wanaume wengine hao.
Mm.
Anaweza kuitumbua hiyo bilioni 8.
Mm.
Amekatisha mwanamke ana makalio anaenda naye. Ah bwana, hebu tutaongea baadaye, ngoja nimfuatilie demu yule kwanza, nimfuatilie yule demu pale.
Mm. Mm.
Unamfuatilia demu uende naye wapi?
Mm.
Sasa mwanamke unayeandika waraka ndio una maamuzi. Mume wako akae kwenye kundi gani?
Mm.
Ndio maana Yezebeli akamwambia no, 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 mume wangu hautakaa kwenye kundi la wasiopata.
Mm.
Hautakaa kwenye kundi la wasionacho.
Mm.
Hautakaa kwenye kundi la ambao hawawezi.
Mm.
Ndio maana tarehe 19 mchana tunadili na kila aina ya mahusiano.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Tunadili na kila aina ya nyaraka.
Amen.
Mumeo ameandikiwa nini? Wewe umeandikiwa nini?
Mm.
Familia yenu imeandikiwa nini?
Mm.
Kwa sababu mahusiano sio ya mapenzi tu. Mahusiano sio ya kaka na dada tu.
Mm.
Kuna nyingine ni family affairs, watu hawashirikiani kwenye familia.
Mm.
Watu wanaambiana maneno ya uongo kwenye familia.
Mm. Mm.
Wanaambiana maneno ya ovyo kwenye familia. Sasa huyu mama ametuonesha mfano ya kwamba kitu kinaweza kufanyika.
Mm.
It can be done.
Amen. Amen.
Na sio mtu ambaye anakimbilia kutafuta taarifa.
Mm.
Kinachowaponza wanawake ni kuto kutulia.
Mm.
Halafu naomba nikusomee mstari. Anasema hivi, anasema tena hivi: ndipo wakamchukua nje ya mji wakampiga kwa mawe hata akafanya nini? Akafa.
Akafa. Mm.
Sikiza sentensi inayofuata. Ikawa no, wakampelekea Yezebeli habari.
Wakampelekea. Mm.
Sikiliza wanavyosema hizi habari.
Mm.
Wakasema Naboth amepigwa Amepigwa Sio wao waliompiga, ndio wanachojaribu kumaanisha.
Kwa mawe. Kwa mawe. Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Amepigwa kwa nini? Kwa mawe na kufa.
Kwa mawe.
Lakini sentensi ya juu anasema ndipo wakamchukua.
Mm.
Hawa wazee walienda kumuua wao.
Mm.
Lakini kwenye kuleta taarifa hawaleti taarifa kama wao ndio waliofanya.
Mm. Mm. Mm.
Unajaribu kufundishwa kitu gani?
Mm.
Mumeo atakapobadilika, mtoto wako atakapobadilika, usibebe utukufu kujitangaza ni wewe ulifanya.
Mm. Mm.
Inaweza ikakukosti.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mimi ndo niliyeomba bosi wangu akaacha kuiba.
Mm.
Bosi asikie hayo maneno.
Mm.
You are in for a very big trouble.
Mm.
Ndio maana wanaitwa nini hawa? Wazee, kwa sababu wamebeba hekima.
Wazee. Mm. Mm.
Anasema ni kama mtu amekuja ameleta taarifa, ule mzigo ambao ulikuwa umeutuma umefika, lakini yeye ndo alienda stendi.
Mm. Mm. Mm.
Yeye ndo alihakikisha address juu inaandikwa.
Mm.
Yeye ndo aliyetuma huo nini huo mzigo.
Mm. Mzigo.
Lakini waandika nyaraka na wapokea nyaraka na washiriki nyaraka hawajisemagi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe utashtukia tu limekudondokea kitu hicho kizito, usiamini macho yako.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Sasa unamuona anasema baada ya pale Naboth amepigwa kwa mawe na kufa.
Mm.
Yezebeli akamwambia Ahabu, sasa inuka.
Mm. Mm.
Ulitamalaki shamba la mizabibu la nani? La Nabothi, alilolikataa kukupa kwa nini?
Nabo. Mm.
Kwa fedha.
Kwa fedha
Maana Nabothi hako hai lakini amekufa.
amekufa. Mm.
Alimuelezea mumewe ameandika nyaraka.
Aka wala mimi nikacheza mchezo. Baba, si nilikuahidi wewe, nilikwambia ule nakupa shamba.
Manake alijua alfa alipoambiwa maneno na mkewe na omega muda wa kwenda kuchukua nini?
Mm. Mm. Shamba.
Ukiendelea kusoma umuone Ahabu anauliza.
Mm. Mm. Mm.
Sasa umemwambia mume wako, umemwandikia waraka mchumba wako, umeandika waraka kwa wazee, wazee wamemwita ya kwamba huwezi kuendelea kuzaa zao ovyo ovyo, usioe.
Mm. Mm.
Huyu binti lazima ufanye nini?
Mm.
Umuoe.
Mm.
Anakuoa. Akikuoa unaenda kumwambia ulimpika.
Mm.
Umeshai kumuona mtu anaroga mtu anaenda kumtangazia huyo mtu amemroga? Sasa hii ndio changamoto ya mabinti wa kilokole.
Ai. Mm.
Mwingine anamwambia kabisa na naenda kupanda madhabahuni na utajua ujui.
Mm.
Baada ya tarehe 19 wewe ni wangu peke yangu.
Mm.
Maneno yote hayo ya nini?
Mm. Amen.
Hizo kelele zote za nini? Kuna muda wa kusubiri. Waraka wako ukishajibu, fanya unachotakiwa kufanya nini? Kukifanya.
Ukifanya chukua.
Ulitaka shamba, chukua shamba.
Mm.
Ulitaka biashara, chukua biashara, nyamaza.
Chukua biashara. Mm. Amen.
Wewe na wale mliofanya inatosha nyinyi mkifanya nini mkijua, sio lazima muhusika ajue.
Mm.
Na unajua watu wanatakaga wajulikane vile kwa sababu anataka aonekane alivyo noma.
Mm.
Baby, tukianza kutambishiana unoma hapa hamna atakayekaa.
Mm. Mm. Nakwambia ukae ndugu yangu.
Tukianza kukwambia nyaraka zilivyotujibu.
Mm.
Sio Sasa kuna mtu nimwandikia waraka mpaka akasimama akasema mmenitumia waraka.
Jamani,
nimeupata. Afu niacheni. Mnachotaka nitafanya nini? Nitawapa.
Mmeniandikia waraka. Waandishi tunakaa zetu kimya.
Tumenyamaza kama sio sisi. Na tulipata kila tulichokitaka na zaidi ya tulivyotaka. Lakini hakuna mtu aliyemrudia. Sasa unayemwandikia waraka inawezekana ni mtu anayejua kusoma vizuri sana akajua kwa kanitumia waraka.
Nami namjibu waraka.
Okay, na mimi namjibu waraka. Sasa ndio utaelewa ulimwengu wa roho ni halisi kuliko ulimwengu wa mwili. Sasa mtu nimekuelezea namna ya kufanya nini ya kuandika. Kwenye hizi siku tatu nitakuelezea nini cha kufanya ukipokea waraka. Umetumiwa ujumbe, limetumwa bomu. Unaelewa, bomu limefungwa gift paper.
Mama, unakumbuka siku moja tulikuwa ofisini, tulikuwa tunaomba usiku, tumekaa tunashangaa, ghafla tukamuona kama mtu. Tukaanza kushangaa, wewe ni nani? Akasema mimi naitwa malaika, ni malaika wa fulani,
Ni malaika wa fulani amenituma kwenu.
Nije niwaambie hivi na hivi na hivi.
Yes, nakumbuka kabisa. Tutafundisha kwenye session ijayo.
Amen.
Lakini kabla hatujamaliza kipindi cha leo, nataka niseme vitu vichache na ambavyo vitakusaidia sana. Unajuaje kama na wewe uliandikiwa waraka, especially na shetani?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesoma historia ya Naboth. Maanake hii ni michezo watu wanatengenezewa. Unashangaa umeamka asubuhi, uelewe. Naboth hatumuone anaongea lolote hapa.
Kama mwenyewe anaenda zake kumiliki shamba.
Unaona, hatu haelewi. Kaamka asubuhi, labda amekunywa zake chai, tena kwa sababu shamba lake ilikuwa karibu pale, hatuelezea alikamatiwa wapi, labda alikuwepo shambani kwake, anashangaa amebebwa mzobe, ameingizwa ndani ya nini ya gunia na watu wasiofanyaje, wasiojulikana.
Basi
Umeingizwa kwenye Noa, kipindi kile ndo anale mafarasi, kafungwa, katolewa nje ya mji, piga piga, kufa kule.
Jamani.
Ghafla mtu umuone. Ule ni mchezo. Sasa ukiangalia matukio mbalimbali na vitu mbalimbali vinavyotokea, ukisoma Biblia hakuna ambacho hakipo.
Ndio vifo vya ghafla hivyo. Kabisa.
Unaelewa, fulani alikuwepo ghafla kapotea. Sijui fulani alikuwepo mara amefunikwa gunia, mara ametiwa roba, mara hamna kitu.
Alikuwa anapita barabarani watu wakamvamia
No, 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 baby, hawajamvamia, walipanga. Ule ni mchezo waliucheza vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu gani cha kwanza unajuaje kama nini? Kama umetumiwa waraka. Iwe umeusikia mdomoni, mtu amekuja au ni nini. Cha kwanza yanakuja kwenye mawazo. Yaani yale maneno yaliyosemwa na ule mpango uliosemwa, kama uko kwenye ulimwengu wa roho, unakuja kwenye mawazo yako. Neno la Mungu linatupeleka kwenye story ya Nehemia ambayo nilifundisha ibadani. Neno la Mungu linasema Nehemia akaletewa nabii. Yule nabii akamwambia maneno mazuri sana kwamba Sanbalati na Tobia wamepanga wakumalize, lakini wanasema ukijificha ndani ya hekalu hautakufa. Neno la Mungu linasema Nehemia akang'amua ya kwamba maneno yale ni ya nini? Ya uongo. Wamemkusudia maneno nini? Mabaya. Unang'amuaje? Mawazo yako yanakataa mawazo mengine yanayokuja.
Amen.
Lakini yale mawazo mengine yanakuja kwa nguvu mno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yanakuja kwa nguvu mno. Yaani unajuaje una waraka? Yaani yale maneno yanakuwa mengi, yanakuwa mengi. Kwa mfano, kuna mwanamke ambaye ameenda kumloga boyfriend wako. Ngoja nitoe hii mifano ambayo ni halisi. Ghafla unakaa unaanza kusema mwanaume mwenyewe ana kichogo, simtaki. Alafu unasema jamani, mbona kati namkubali nijue uchogo anao na mkomwe anao, mbona sio kitu kipya? Unapinga yale nini mawazo.
Maneno.
Baadaye nakwambia wala sio tu hivyo. Kwanza umesahau kwamba siku nyingine ulivyokuja hapa ukamkuta kavaa msuli, akakwambia anatoka usaa, anaumwa gono. Jamani, lakini mbona hakuniambia hayo maneno? Unashangaa zile phrases kwenye mawazo yako zinatoka wapi? Baadaye zinaenda na wewe, zinaenda na wewe, yanaweza akakuhaunt mawazo siku nzima. Ndio maana watu waga wanaishia kwenda kujiua. Ndio kilichomkuta nani? Yuda. Waraka wa kifo ulitumwa kwake, akawa anapata wenge hivi. Kuna movie moja wameelezea vizuri, anashindwa kukaa, wenge linamwambia kajinyonge, kajinyonge. Neno la Mungu alisema, Yesu alisema yule Yuda atajinyonga. Alikuwa mbitio, mbona Petro alitubu?
Shetani alimuingia.
Alimuingia. Sasa unajuaje umetumiwa waraka? Mawazo yako towards kitu unacho fight. Hiyo siku unaweza ukakata tamaa kabisa. Halafu unakata tamaa, ndo kitu kinaitwa depression kinazaliwa hapo. Ule ni waraka, unaambiwa huna lolote, hamna anayekutaka. Unasema Bwana wapo, we wako wapi? Angalia status. Wenzako wanakula bata, wamekuacha, hawakukwambia.
Unaona, hawakutaki wewe, wameshakutenga. Ona kwanza wakupende ulivyokuwa umejichuna hivyo, una hadhi kama yao. Ona wanavyojibadilisha magoli. Wewe unafikiri kukunulia wewe hawezi? Achana nao, achana nao, unatolewa nje ya mji ukafe. Ukafe. Anakwambia angalia, mama Mocky mwenyewe wala hakujali, wala hakupendi. Unamwambia una mimba, kwa nini umwambie? Achana naye. Wewe utazaa mwenyewe kimuujiza. Wanakutoa nje ya maombi ya uzazi, ukafe. Unajuaje ni waraka? Ni shetani anakuandikia maneno kichwani kwako. Sasa wanawake wengi we tend to overthink. Kuna shetani, kuna wewe hapo juu.
Kiboko.
Sasa kama hauna mtu wa kuzima mawazo, yanakumaliza.
Amen.
Ndio maana mtu unamshangaa, mbona umekuwa mkiwa sana leo? Hamna kitu. Unawaza nini? Nipo nawaza nguo ya kuvaa kwenye msiba wangu niiandae.
Nikakwambia unakufa.
Toka asubuhi anaambiwa anakufa. Toka asubuhi anaambiwa watoto wako hatakuwa na mama wa kuwalea. Jiandae, andika waraka, andika kabisa kili, utalisi hichi, utamlea naki hivi. Merebi utafanya hivi kwa sababu wewe Mocky unafanya nini? Unakufa. Muda wako umefanya nini? Umefika. Kwanza umeona ambavyo unaumwa tumbo upande wa kushoto. Hiyo ni figo imefeli ya kwanza. Ukikubali tu unaanza kumwona upande wa pili. Hiyo ni figo ya pili imefanyaje? Imefeli. Mara unaanza kusneeze. Hiyo ni COVID imefanyaje? Imekuingia. Usiku unashindwa kuhema, unafungua mlango. Sasa hizo ni nyaraka. Watu wamekutengenezea jambo kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Wamelirusha na limefika. Hiyo ni njia ya ngapi? Ya kwanza, mawazo yako mfululizo. Kuna mle yule mtu anawaza negative. Hana kitu ambacho ni positive. Yaani hana hata kimoja. Yaani mfano, si kwa mfano anaweza akaangalia pazia labda akaona hivi pazia liko wazi. Anawaza kisu kinapita hapo. Kitanichoma kwenye shingo moja kwa moja. Kwa nini usiwaze ya kwamba anaweza kapita kijana pale nyuma akaniona moja kwa moja? Kwa sababu waraka waliokutumiwa ni wa staili hiyo. Sasa kuna watu ambao wanatengenezewa waraka kila siku, kiasi ambacho unawaza kwanza biashara imeshafeli kabla haijaja. Unawaza mahusiano yameshavurugika kabla hata mwanaume hajafika. Unaenda kwenye sherehe unaonana na kijana, yule kijana umesha, yani hadi unajua ambapo utazaa naye atakukimbia. Yaani wewe umemwona kijana, umemwangalia kijana, kijana ushazaa naye, ushafanya dhambi ya uzinzi. Baada ya pale ukataka kutoa mimba, mimba ikashindwa kutoka, ukatoboa jicho la mtoto. Siku ya kwenda kuzaa mtoto anatoka jicho hana. Mwanaume anapomuona ule mtoto Anamkataa, wazazi wake wanamkataa.
anamkataa.
Unachunguza kumbe mtoto ana ualbino kwa mbali. Unamwangalia kidogo vidole vyake viko vitatu badala ya vinne, unasema nita trend kwenye magazeti nimezaa zombi. Hamu yote kwa yule kijana inaisha. Baby, umetumiwa nini?
Waraka.
Na wanasemaje? Na akimuona kijana, na amuone mbaya, na amuone afai, na amuone hawezi, ajione yeye ni mbaya, kwanza kajione kafupi, kajione akawezi kupendeza, yule kijana hawezi kumpenda, na akimpenda wanaanza sasa waraka mwingine. Amtie mimba, na akimtia mimba aikatai hiyo mimba, na akizaa azae toto liwe kipofu, toto liwe kiziwi, toto liwe jinga, na likienda shule lifukuzwe. Unaelewa? Wewe umelala baada ya kuangalia Netflix. Kuna watu wanakuandikia maneno utakayotembea nayo in the next day. Mawazo yako ni nyaraka nyingi sana za watu walizokuambia. Ndio maana unaweza ukavaa nguo umependeza, lakini mtu unayemwamini akikwambia hujapendeza unafanya nini? Unavua, unasema mimi sijapendeza. Unaelewa? Siku moja Kristo akatupikia chakula. Basi mama nimewamisa, nataka niwapikie chakula, akatupikia chakula kikaja wapi?
Nyumbani.
Tunauliza kwanza akijaja.
Nakumbuka.
Unaona? Watu tumekaa toka saa 8 mchana jamani. Tunasubiri pilau la usiku. Imefika usiku saa 12, dada atakuwa bado anafanyaje? Anapika. Saa 1 kimya. Saa 2 kimya. Mimi hebu melipiga simu nyumbani.
Mbona pilau haliji jamani?
Mbona pilau haliji?
Wenzake tumeandaa matumbo.
Tumeandaa matumbo. Kupiga simu. Mama anapokea simu. Tena wenzenu tunakula. Kwa nini mnakula chakula mjafanya nini?
Hamjatuletea.
Hamjatuletea. Ngoja niongee na dada Akili. Mama kama yuko innocent vile. Kama ana madhambi vile. Basi. Kili, chakula kaongea tu taratibu, lakini mnyonge. Kinakuja, lakini muongezee na kingine. Akusema kwenye simu akakata simu. Akatuma message. Naomba kuwapa taarifa. Chakula cha leo kina nini? Mchanga. Kwa hiyo agizeni na kitu nini kingine ili kikija mle sisi.
Mchanga.
Mbona nyinyi mnakula hicho chakula chenye nini? Chenye mchanga.
Chenye mchanga.
Haraka haraka tukagundua aliandika huo waraka ni nani?
Mama. Nikasema hapa mama kashafanya mambo yake.
Mama. Mama kashafanya mambo yake. Mama kashamwambia mtoto chakula kibaya, chakula bokoboko, yale maneno akaingia kwenye moyo wa nani? Wa Krista. Tunatoa mifano halisi ili watu wafanye nini? Waelewe.
Waelewe.
Kiasi ambapo mchanga haukuwepo, yeye anasema kuna mchanga. Wewe unamjua mtu ambaye ni sensitive kwa michanga mle ndani ni Baba Maki.
Jamani.
Baba Maki hata ile kisukuruku kimoja hivi anatema.
Kocha kocha kocha. Mpaka tunamwambia baba unatafuna sana.
Acha kutafuna na wewe unatafuna hivyo kwa sababu gani?
Meza.
Unaelewa? Chakula kikaja, tulikula mchanga.
Hapana jamani, alafu chakula kilikuwa kitamu.
Balaa.
Yaani tubaki jamani. Au mlikuwa mna plani ya kutunyima pilau? Hapana.
Unaelewa? Sasa ilituchukua extra effort kwanza kumtumia kile chakula, tunakula hivyo kile.
Yaani chakula kimeisha.
Unaona chakula kimeisha, kimebakia kidogo, hatujanunua hizo chips. Sasa kuna watu wameandikiwa waraka wa maneno kama hayo ya kwamba wewe hutakaa uolewe, na ukiolewa hutadumu kwenye ndoa. Kwanza wewe mbaya, nani akuoe? Kwanza una manyonyo, nani akuoe? Kwanza wewe cheusi, nani akuoe? Wewe mweupe mno, tutazaa watoto albino. Unajua wanaume wana matatizo.
Yaani kabisa, sio wanataka
Kila kitu kwao ni tatizo. Wewe unafikiri mume wako atakupa hizo hela? Akupi. Kwanza unakaa na mwanaume ambaye ana kazi, akipata kazi tu atafanyeje? Atakuacha. Hiyo biashara you will never amount to anything. Sasa hayo ni maneno ambayo mtu anakuwa anafanyeje? Anaambiwa. Ni waraka ambao ameandikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nini kinatokea? Ndo kinazaa negativity. Sasa Mungu anapokuja kwenye maisha ya huyo mtu, ndo anaanza kubandua yale maneno. Ndo anaanza kutoa yale maneno. Ndio maana mwingine atasema nilikaa na mama yangu wa kambo, akaniambia mimi nina domo baya. Mtu namuona akitembea anakunja kamdomo chake.
Vipi kadomo chenye kadogo?
Kwa nini unakunja mdomo hivyo?
Na domo kubwa.
Au wale wasichana wengine ambao anakuwa anainama hivi ili matiti asifanye nini? Yasionekane.
Yasionekane.
Au mwingine hawezi kuchomekea, akashaambiwa wewe ni chembamba kama mshale. Kwa hiyo anatembea anavaa mabugaloo, unamuona mtu kama anaumwa. Una matatizo gani? Au mwingine anakata tu nywele kashaambiwa yeye ni dume. Homosexuality zinaanziaga hivi kwenye waraka ambazo watu wanatumiwa. Hiyo ni njia ya ngapi? Ya kwanza. Njia nyingine ya pili ambayo nataka niongelee, maneno yanakuja ndotoni. Kuna aina ya ndoto unazoziota, ukiamka asubuhi zile ndoto zinakuwa halisi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma na mimi Danieli 5 mstari wa 5 mpaka wa 8.
Danieli 5. Saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu.
Hapa ni kwenye kasri, ni kwa mfalme. Ghafla vinatokea nini?
Vidole.
Vidole. Ehe, vinasemaje hivyo vidole?
Vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipo kikabili kinara. Naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika. Ndipo uso wa mfalme ukambadilika, fikira zake zikamfadhaisha, viungo vya viuno vyake vikalegea, magoti yake yakagongana.
Yakagongana. Unaona waraka huo? Yaani ndo nitaka nielezee hichi kitu. Waraka ukija, unajuaje huu ni waraka shetani ameniandikia au mtu ameniandikia? Hichi ndo kinachotokea. Cha kwanza anasema nini kikatokea?
Uso wa mfalme ukabadilika.
Uso unabadilika, hofu inajaa usoni. Alafu cha pili, maanake ufahamu wako unashindwa kuchukua lile jambo.
Fikra zake zikamfadhaisha.
Alafu cha tatu,
Viungo vya viuno vyake vikalegea.
Vikalegea.
mama, uno lote linakuwa lifanyi kazi.
Mwili wote.
Hey, uno linameguka, uno unakaa kama hujakaa. Wewe menebu, unajua zenye haraka tuzoandikiwaga zile.
We, moyo unalipuka.
Unaenda mbio moyo puu.
Pu jamani.
Halafu unalisikia neno rohoni, sio mwilini kwanza, rohoni au ndoto ulioota.
Unasema nini hili?
Umeamka unasikia hii hali. Baby, huo ni waraka. Muda sio muda unatokea. Maanake hadi mwili wako umedetect, hadi fikra zako zimedetect, hadi uso wako umedetect. Wewe unaamka unasikia unaachwa, unacheka.
Wewe? He.
Mama, utaachwa.
Hivi hivi ndugu yangu.
Hivi hivi utaona bwana yule, bwana anapeperuka. Ehe, anasemaje?
Mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru waletwe wachawi na Wakaldayo na wanajimu.
Akalia kwa nini?
Sauti
Kwa sauti kubwa.
Uchungu.
uchungu.
Manake mfadhaiko ushakuwa mkubwa.
Hadi kutembea hawezi hapo.
Hadi unatembeaje magoti yanagongana, wewe unaona vidole vinaandika.
Unakumbuka wakati tunaanza hizi ibada zetu pale Kiramu, kuna mtu alikuwa anasali maombi ya sita za mapoza, akakuta damu zimeandikwa maandishi ukutani.
Nakumbuka kabisa.
Unakumbuka hiyo shuhuda? Tukamwambia hiyo ni display ya uchawi, maanake ameshindwa kujificha, wamekufuata live live kukuandikia waraka. Ehe. Akaita kila mtu. Ehe.
Mfalme akanena akawaambia wenye hekima wa Babeli.
Wanatafuta wazee. Huku juu niliwaambiaje? Umuhimu wa nini? Wa wazee. Kwa hiyo hapa anasema wakaambiwa wenye nini? Wenye hekima.
Wenye hekima wa Babeli. Mtu awaye yote atakayesoma maandiko haya na kunionyesha tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Basi wakaingia wenye hekima wote wa mfalme, lakini hawakuweza kuyasoma yale maandiko wala kumjulisha mfalme
tafsiri yake. Ndoto ambayo unatafuta maana miaka na miaka, ndoto ambayo inakurudia miaka na miaka, unakuja kuielewa siku tu ulioingia kwenye ibada ya Heart of Worship. Kwa sababu sio kila mwenye hekima ana uwezo wa kujua hii ni nyaraka. Unaelewa ninachosema? Sio kila mtu ambaye ana uwezo wa kujua hii ni nini, ni nyaraka. Ndio maana pamoja na kumuona mfalme amelegea, pamoja na kufadhaishwa kwa fikra, pamoja na ishara zote, anashindwa kusoma yale maneno pale juu na kuyatafsiri. Maanake ni lazima uwe na mtu kwenye maisha yako ambaye ana uwezo wa kudetect nyaraka ikifika.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka tunakwambia hivi, maanake huo uwezo Mungu aliweka juu ya madhabahu.
Amen.
Kwa nini tunapita kwenye madhabahu? Neno la Mungu linasema mahali popote mtakapopakanyaga limefanya nini? Nimewapa. Manake nyaraka zozote ulizoandikiwa kwenye mahusiano na uchumi, ukipita pale, moja utazijua.
Amen.
Mbili zitashughulikiwa.
Amen.
Tatu zitaondoka.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaamini kwenye kukanyaga. Tunaamini kwa sababu ya neno ambalo Mungu alilisema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamuona huyu mfalme anakwambia vikatokea vidole vya mkono wa binadamu. Sasa kuna watu wanaotaga mandoto ya hivi, unaota unasemwa, unaota unaambiwa kwamba kesho unakufa. Unaota ndoto za kichawi, huko katikati ya mkutano wanasoma madua, mwingine anaota ameolewa, yale maneno mtu anavao maneno, I will be with you forever and ever. Yale yote ni manyaraka yale. Sasa wewe ukishapita kwenye hizo nyaraka, wanabana uwezo wako wa kusikilizwa. Wewe ndo unawasikiliza wao. Wewe ndo unafuata wanachosema wao. Unajua nina haki ya kupata ninachokiomba na sina haki ya kupata ambacho sijakiomba. Lakini watu wengi kwenye maisha wanapata ambavyo hawajaviomba. Kwa sababu kuna walioomba kwa niaba yao. I hope somebody is getting my point.
Amen, mama. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu unakipata kwa sababu kuna mtu aliomba kwa niaba yako. Kuna maombi ambayo mimi naomba, namuombea Krista, Krista ajui, atashangaa vitu vinaenda. Hakuna kinachokujia ambacho hakijasemwa, ambacho hakijatengenezwa. Mzigo wowote ulionao kwenye maisha yako umetengenezwa na mtu au umetengenezwa na roho au umetengenezwa na vitu ambavyo wewe huvioni. Mungu kwa kulijua hilo akasema acheni magugu na ngano vikue Vinafanana, lakini vikishakuwa tunaweza kuvitofautisha vikiwa vimefanya nini?
pamoja.
Vimekuwa. Kwa nini magugu alisema yaachwe na ngano? Kwa sababu kuna aliyetamka ngano yote na kuna aliyetamka magugu yafanyeje?
Yaote.
Yaote. Lakini neno la Mungu linasema kwa kusudi hili mwana wa Adam alifanyeje? Alidhihirishwa ili apate kuzivunja kazi za mwovu. Ndio maana nikawa nawaambia, nilisema kwenye kipindi cha usiku kubadilisha matokeo ya kwamba Jumapili asubuhi nitakuwa na one to one. Unataka nini? Kuna shuhuda nyingi hatujapost. Unataka nini? Mwambie Mungu unachotaka. Mambo ya addiction zile ni nyaraka.
Kabisa mama.
Unaelewa? Nguvu za giza zile ni nyaraka. Dhuluma zile ni nyaraka. Unapokuja na kuwekea mkono, manake tunatumia ile nafasi kuua nyaraka zingine. Masaa 5 hayatoshi kumaliza kila kitu, lazima tugawanye masaa. Nikawaambia wasichana, naomba mfike asubuhi. Wengi wako excited na ibada ya mchana. Sisemi ibada ya mchana haina maana, lakini ninakusaidia kukitunza utakachokipokea nini mchana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namna ya kukiharibu na kukizuia kilichopangwa. Wewe unajua wamesema nini? Wamesema hamna shida, liache liende. Mbona ibada iliyopita alienda? Hajui namna kufanya nini ya kutunza. Mwache aende, apite kwenye madhabahu, John atakuja. Sisi tutadili naye baada ya John kufanya nini? Kuja. Wasichokijua Ni kwamba uliwahi kufika ukapewa taarifa, kuna siku John atakuja akitaka kukuumiza, atakuomba maji, lakini atakapoomba maji mpe John maziwa.
Nitampa maziwa. Amen. Amen mama.
Unaelewa nachosema? Kwa sababu akili ya msichana lazima itengenezwe.
Amen.
Akili ya msichana lazima aambiwe. Ndio maana Mary akasema, litawezekanaje neno hili?
Anaje jambo hili?
Unaniambia nikipita tu kwenye madhabahu nitapata mimba?
Zekana.
Litawezekanaje? Halafu nitajiandaaje?
Amen.
Kwetu mtu kupata mimba ni dhambi, nitapigwa mawe nife. Malaika anamwambia, maana Roho wa Mungu atakuja juu yako. Halafu anamwambia usifanye nini?
Amen.
Usiogope.
Usiogope wala usifadhaike.
Unaelewa? Kwa sababu you are carrying the most precious thing.
Amen.
Nitakulinda. Ngoja nikwambie kilichotokea. Kwa sababu ya Mariam kusikia na kusema na iwe kwangu kama ulivyosema, Yusufu alikuwa amepanga kukimbia.
Ndio. Kisiri siri mama, kama wanaume wanavyokimbiliaga.
Kisiri siri wanavyofanyaga. Sasa kabla hajakukimbia utazuia hicho kitu.
Amen. Mwingine mama anakuahidi kabisa mwezi wa 10 na kuoa.
Akuoi.
Kumbe kapanga kuto kukuoa mwezi wa 10.
Akuoi.
Anakimbia kama ulivyoniambia. Niambie tena unioi.
Kwa nini akwambie? Kwa sababu kuna watu waliomtengeneza huko barabarani, waliomwandikia huko barabarani kwamba safari ya ufanye nini auoi.
Uole kabisa.
Kwa hiyo wakati anatoa neno lake sio kwamba alikuwa muongo. Along the way wewe ulikosa ibada. Usifikirie ukija kwenye ibada kila kitu kitaisha hapo hapo. Kuna kitakachoisha asubuhi yake, kuna kitakachoisha usiku wake, kutegemea na tego lako limetegwa wapi.
Amen.
Unang'ang'ania kupita kwenye madhabahu mchana, kumbe Mungu saa 5.
Amen. Anataka kusaidia siku. Amen. Amen.
Kumbe Mungu yuko kwenye one to one. Unajua watu waga wanawezaje kudetect kwamba niliponea kwenye one to one? Kwa sababu baada ya pale aliona badiliko.
Amen. Amen. Amen.
Mtu naweza nikamuombea mguu jioni, lakini sasa ule muda mama ulioniwekea nini mkono pale ndo nilifunguliwa.
Mkono.
Sasa wewe kwa sababu hujui neno la Mungu linasema tupa mbegu zako kila mahali. Wewe una sababu gani ya kutokuja?
Amna yani.
Ibada inayotokea mara hii moja kwa mwezi
Mara moja. Kwanza hatujafanya ibada ya wasichana muda mrefu mama.
tangu Disemba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe una raha gani? Huna hela. Una raha gani? Unajua kimeandikwa kitu gani?
Tufahamu.
Halafu usipende muujiza usiojua namna ya kuutunza. Huo ni muujiza feki. Kwa sababu mimi inanisaidia nini nikakupa samaki ukala, kesho uje uchukue tena?
Nifundishe namna ya kutoa samaki.
Unajua itafika kipindi kitu ambacho ninakitamani, watu wapite kwenye hata kuimarisha maneno yaliyosemwa, sio kubomoa kilichokuwa kimewekwa.
Amen.
Mtu apite kwenye madhabahu kwa sababu anajua baada ya hapa naenda kutoboa tena, baada ya hapa naenda kufanikiwa tena.
Amen. Amen.
Msichana wangu mmoja alinitumia shuhuda, sijui kama nimepost, lakini alikuwa ananielezea, wewe nilikusomea, ambapo alikuwa anashindwa kufanya tendo la ndoa na mume wake.
Amen. Yani, kabisa.
Analalamika, haenjoy. Halafu akaanza kidogo kidogo ndani ya wiki hafanyi tendo la ndoa.
Wanaweza kama ukaja mwezi.
Wakakaa mwezi hawafanyi tendo la ndoa. Anajiuliza kuna nini? Akasema labda mimi sijui staili au labda mimi sifai. Naongea na wamama wanisikie. Mumewe akaanza kuwa mbogo huko nyumbani. Akaja akapita kwenye nini? Kwenye madhabahu na nguo ya mume wake, akasema ninaibeba nguo yangu hii kwa sababu najua kabisa Mungu atajibu.
Kwenye madhabahu na nguo ya mume wake ya ndani.
We, ile siku aliyorudi, oh, anakwambia ni raha hajawahi kuiona tangu aolewe.
Anasema sasa hivi ni heaven. Wako Eden.
Wako Eden kule. Juzi akanitumia akaniambia, mama, I hope kila mwanamke atapita kwenye hii hata.
Amen.
Yaani kila mwanamke atapita kwenye hii nini? Kwenye hii hata.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunakuambia kwa sababu kuna vitu viko kwa ajili ya wasichana.
Amen.
Saa 5 mpaka saa 7. Sasa wewe msichana unayependa kulala nyumbani kwenu lala. Alafu utakuja kwenye box yangu.
Mama, naomba nikuone ofisini.
Unione wapi? Mimi mwenyewe napitaga pale juu jamani, unione wapi? Alafu hii ni madhabahu mpya, haijanajisika.
Kabisa.
Tunaomba every single day. Ndio siku ya kwanza kupita juu ya nini?
Amen.
Ya madhabahu.
Ya madhabahu.
Wewe unalala nyumbani kwenu, unakosa nauli.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tena nilichelewa kuona. Last time kuna mtu alinitumia message akaniambia, mama, nimeona kuna watu wengine wana shida ya nini? Ya nauli.
Nauli.
Sikumbuki yani hata huyo mtu ni nani kwa sababu message ni nyingi. Mimi nitamuongezea mtu.
Na kama unaanza kutembea kuanzia Ijumaa kidogo kidogo, mama, hujapata changamoto wewe.
Mungu hujapata changamoto.
Hey, mimi najua wewe mama, nakwambia nilijipaka udongo kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye kile kilichonifunga ambacho hakitaki kutoka ni kipi?
Wewe unakumbuka ulijisiriba udongo wewe mpaka kwenye unyayo. Shida hizo. Kitoke kipi?
Kitoke. Muulize Krista, nilikuwa silali, nishalala sana mpaka kitanda kimenizoea.
Ndo magoti kufanyeje? Kugongana, fikra zinafadhaika.
Hey, nikahamia sebleni mama, nalala chini, namuomba Bwana.
Huo ni waraka.
Napita mama, niliomba mpaka siku za baba langu na mama yangu anatongozana, labda kule kuna makosa, maana nimeshafanya ibada zote. Mungu alifungu, lakini Mungu sio dhalimu.
Na alikufungua yaliyokuwa mwanzo.
Maisha yangu ya sasa ni tofauti Na yapoendelea nakuwa mazuri zaidi.
Sasa muoneshe Mungu unataka kiasi gani.
Gani?
Leo unavyotuona sisi tulivyo, tuelezee mara ngapi?
We acha kabisa.
Hatukuwa hivi. Hatukuwahi hata kufikiri tutakuja kuwa hivi.
Hivi.
Kwamba na sisi tutaonekana ni watu katikati ya watu Mungu anaweza kuwatumia. Achana na wanadamu kutupenda, Mungu tu aliyekuumba.
Kwanza ulikuwa hujui mama kama kuna mtu anaweza akasema anakupenda, unashangaa.
Haiwezekani. Kwanza anakupenda nini?
Wewe una nini?
Wewe ulivyokopo mbovu, umepoteza dira ya maisha, eh?
Umepoteza dira, haueleweki.
Upo tu, huna kazi, huna hela, huna nguo, hela mkorogo huna.
Jamani. Kabisa. Unatoa wapi?
Unatoa wapi?
We mama.
Nywele zimeota mpaka unatamani utengeneze dread fake.
Wewe acha kabisa. Lakini tulikuwa tukisikia hizi ibada, tunaenda, labda leo Bwana atatujibu, labda leo Bwana atatujibu.
Tunaenda, tunajitia moyo, labda we hujui lini jua waga linachomoza kama kawaida vile vile, lakini matukio ndani ya siku huwa hayafanani,
Na siku zinakuwaga vile vile. Tofauti. Amen mama, asante sana.
Amen.
Mungu akubariki.
huwa hayafanani hata siku moja.
Amen.
Sasa ishara zingine nitaendelea nazo kwenye siku ya kesho ambapo tutaendelea.
Amen.
Amen.
Lakini nini ambacho nilitaka nikusemeshe leo? Unamuona huyu mfalme, hebu tumalizie huu mstari kwanza. Anzia kwenye mfalme akanena akawaambia wenye hekima wa Babeli. Ehe, mtu awaye yote, umeona?
Mtu awaye yote atakayesoma maandiko haya na kunionyesha tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme.
Ehe.
Basi wakaingia wenye hekima wote wa mfalme, lakini hawakuweza kuyasoma yale maandiko wala kumjulisha mfalme tafsiri yake.
Sasa kuna kitu nataka nikiongee, alafu nadhani tutamalizia tu hii moja, alafu kesho nitakuwa kwenye segment ya kukuelezea ukipokea waraka nini cha kufanya.
Amen.
Unamwona mfalme ana panic. You don't panic when people give you waraka. Kwanza lazima usome, ujue huu waraka papasi yake ni nini.
Ni nini?
Nitaelezea zaidi kwenye siku ya kesho.
Amen.
Kitu cha kwanza ambacho nilikuwa nataka nikiseme, unamuona huyu baba anasema basi wakaingia wenye hekima wote kwa mfalme. Kuna kitu Roho Mtakatifu aliniambia anataka afanye kwenye hizi ibada za tarehe 19. Mungu anataka awatengeneze watu wenye hekima kwenye mahusiano.
Amen.
Watu watakaosimamia. Okay, we used to have this kind of a friend, Melebi, kili sijui kama atamkumbuka. Rafiki yetu ambaye unaweza ukawa na changamoto kubwa sana. Alafu ukienda ukiongea naye, he makes it look so simple. Unaelewa?
Yaani,
Anaishusha ile changamoto.
inakuwa ndogo mno.
Yaani kama ilikuwa kama simba, inakuwa kama mende. Alafu akishaishusha anambinya yule mende anakufa. Yaani unaweza ukaenda, sielewi, nimempigia simu huyu mwanaume simu apokei, amenitumia message koma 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 koma, usifuatilie maisha yangu, achana na mimi. Unaelezea, unalia unalia unalia, anakwambia
Ah, kumbe.
ah, sasa mbona hilo jambo dogo sana.
Jambo dogo sana yani.
Sasa kama umempigia simu apokee, usipige.
Ah, nyamaza.
Nyamaza. Alafu message zake pia usifanyeje, usijibu, kwa sababu unavyojibu unaona tunavyoongea hivi, unapambisha moto.
Asijibu. Yani.
Wewe acha, usijibu message zake wala usipige simu zake. Alafu tulia.
Hiki ni kitu cha kawaida.
Ni kawaida sana. Tulia, afu siku mbili njoo uje unione tena. Unakaa siku mbili ile calmness imetokea, unaenda kumuona tena. Halafu ule ulikuwa ni upako, kwa sababu hata nyinyi wenyewe mngeambiana tulia.
Yaani usingeweza.
Unaelewa, siwezi kutulia, ule ni upako. Sasa kuna kizazi Mungu anataka kukitengeneza.
Amen.
Experts of God.
Amen.
Watazaliwa watengeneza nyaraka na wasoma nyaraka.
Amen.
Unajua upako wa Gadi ni upako unakuwa juu ya mtu.
Amen.
Sio kila mtu anaweza kusoma. Ndio maana unaambiwa wenye hekima walishindwa. Wababeli wote, huwezi ukaniambia mji mzima umeshindwa kusoma yale maneno yaliyoandikwa pale.
Nao wanaitwa wenye hekima, kwa hiyo maana yani wanayo.
Wanayo hekima. Wachawi walishindwa kusoma. Manake kuna watu watakaoingizwa kazini. Unajua kuna watu watakula kwenye huu mwaka kwa sababu watatafsiri nyaraka kubwa kubwa zilizokuwa zilete matatizo makubwa, na yale matatizo yanakufa.
Makubwa. Amen. Amen.
Sasa kwenye hata yetu hivyo vitu nini vipo. Yule kaka utaenda for the second day atakwambia sasa hekima iko hivi. Huyu kaka yeye ndo ana changamoto.
Sio wewe.
Sio wewe. Kwa sababu anaonekana mjinga. Mwanaume mwenye akili unaelewa?
Hawezi kufanya
Utacheka utasema halo, nilikuwa na boga. Alafu atakwambia wewe tulia, baada hapa atakutafuta afu usimtafute, afu utapata mwanaume mwingine.
Mwingine.
Jihesabie wiki mbili.
Mwanaume anaweweseka, wewe umeshamjua ni mjinga, kwa sababu atakwambia mwanaume mwenye akili ya handle hivi ishu zake.
Mm. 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 Mm.
Lakini sasa naye akikutwa na jambo jingine linalohitaji vurugu,
Mm. Mm. Anakuja kwetu waliaji.
alo alo, au sasa hapo kuna mtu kamkwaza, tunamwambia tulia, kaa chini, ngoja tukupe show.
Mm. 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 Mm.
Unaelewa, kila mtu alikuwa na hekima ya namna yake.
Yake. Mm.
Sasa hii ndio namna ya kuhandle issues. Unaona tatizo limekuja, waraka umekuja, mpaka sasa hivi ninavyoongea watu wanajua wana nyaraka wameandikiwa.
Mm.
Mtu kitu cha tatu unajuaje umeandikiwa waraka?
Mm.
Unakuja kama mafuriko.
Mm. Ghafla.
Ghafla umeachika.
Mm.
Asubuhi tumeelewana vizuri tu.
Yani
Mchana nakwambia beba vitu vyenu, nenda kwenu.
basi, yani hata sijui kilichotokea.
Kwa nini sikutaki tu? Nimefanyaje sikutaki tu?
Mm.
Nimefanyaje? Toka na wanao. Kuna mtu kakuchezea usiku mzima.
Mm.
Halafu haukuachii. Mafuriko ndio alomkuta Naboth.
Mm.
Unajua earthquake iliyotokea Turkey na Syria ilitokea saa 11 asubuhi wakiwa watu wamelala.
Mm. Yani
Wanashangaa tetemeko limefanyeje?
limewavamia.
Limeanza. Ile ni ghafla.
Mm. Mm.
Ghafla za vile uwaga sio nyingi, ghafla za Mungu.
Mm.
Siongee kuhusu Turkey na Syria pase, sijui.
Mm.
Lakini nasema ghafla yoyote inayokuja nyingi zinakuwa sio za nani?
Mm. Mm.
Za Mungu.
Za Mungu.
Kwa sababu neno la Mungu linasema nitafanya jambo hili bila kumtonya mtumishi wangu Abrahamu.
Mm. Mm.
Haifanyi nini?
Mm. Mm.
Haiwezekani. Lakini kwa Lutu ilikuwa ni ghafla.
Mm.
Kwa Abrahamu haikuwa nini?
Mm.
Haikuwa ghafla.
Ilikuwa ghafla.
Mpaka alibagaini.
Mm.
Ukikuta 50, ukikuta 40, aliyekuandikia waraka kwake sio ghafla.
Mm.
Ngoja nikupe mfano.
Mm.
Siku ya kwanza sisi tunaletewa makaratasi ya kesi.
Mm.
Kumbe tumeshtakiwa, si hatujui.
Mm.
Unakumbuka Krista?
Mm.
Tuko saloon tunatengeneza kucha.
Mm. Tunajiandaa na ibada.
Tunashangaa, tunajiandaa na ibada.
Hapo ilikuwa ni Jumamosi.
Ibada ilikuwa kesho yake. Hiyo ilikuwa ni saa 2 usiku.
Jumapili. Mm.
Tunashangaa ghafla, watu waelewe hichi kitu.
Mm.
Tunashangaa. No, kwanza a day before the Lord spoke to us kuhusu kuomba sana, kwamba kuna kitu kinataka kufanyaje kutokea.
Mm. Kutokea. Mm.
Tukawa hatuna amani. Kwa tukaomba, tukaomba, tukamaliza ile jambo, tukafunga tukiwa hatujui ni jambo gani.
Eh. Mm.
Wewe unaye ignore sauti ya Roho Mtakatifu, nafikiri ni kitu cha kujifunza.
Mm. Mm. Mm.
Kwamba kuna viashiria Roho Mtakatifu akikuonesha, ujue kuna tatizo linafanya nini, linakuja.
Mm. Inakuja.
Mungu atatupa neema, tutaongelea hivyo vitu.
Mm.
Basi tukiwa tuko pale saluni, ghafla mimi inaingia message kwenye simu yangu ya WhatsApp.
Mm. Mm.
Dude limeandikwa pale, fulani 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 ameshtaki huduma ya Heart of Worship.
Mm. Mm. Mm.
Nisomee dalili za mfalme.
Magoti yaligongana.
Mama yangu, uso ulitayari.
Mama mpaka kucha ziligongana. Uso ulitayari. Nikamwambia kaka kucha kaa pembeni, kaa pembeni, kaa. Nikamwambia Mele tuna kesi.
Nini tena?
Nini tena? Mele anasema haiwezekani, hatuwezi kushtakiwa. Nikamwambia mdogo wangu tumeshtakiwa.
Yaani hivi ninavyokuambia.
Hivi ninavyokuambia kuna kesi ya kujibu. He? Inawezekana. Niliacha nakwambia kutengeneza kucha pale pale.
Mm.
Yule kaka amebaki anatuangalia kwa sababu ni mtu wetu.
Mm.
Anasema poleni, itakuwaje? Nikamwambia Bwana atatufanyia mlango.
Mm.
Niliendesha ile gari ndio nimepoza, nilikuwa na BMW.
Mm.
Nilikuwa sina hali kutoka pale.
Mm. Mm.
Nikamwambia Mele, kaa malizia kucha zako.
Mm.
Manake either way kesho lazima tuwe wasafi. Ni siku ya nini?
Tuwe na ibada ya ibada.
Ya ibada.
Mm.
Dada utafika? Namwambia kwa nini sifike? Nafika. Lakini moyo, uso, mwili, kila kitu kilirespond.
Mm. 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 Mm.
Mimi nikachukua simu nikampigia huyo mtu ambaye ameonekana pale amefanya nini?
Ametushtaki.
Ametushtaki. Yeye alo habari, ni mtu mzima sana.
Mm.
Majibu aliyonijibu nilijua haya ni mafuriko.
Mm. Mm.
Utajua mwenyewe. Nenda ukasome, akifikiri atashinda.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Mpigie mtu mwingine muulize, usinifuatilie.
Mm.
Nikamwambia Mele, umesikia maneno? Tunashindwa hata kujitetea muda huo.
Mm.
Nikakata ile simu, nikaingia kwenye gari, nikampigia huyo mtu mwingine. Huyo mtu mwingine alikuwa yuko kwenye bata, unakumbuka?
Mm. Mm.
Ameenda kula raha kwa kesi waliotufungulia.
Anashangilia.
Ana vibe kama lote.
Mm.
Unaelewa? Basi nakwambia mimi nikafika mpaka hapa. Nimefika mpaka hapa nikakaa na skuti sasa siwezi kuomba, siwezi kufanya kitu. Alafu kwa sababu sasa tulikuwa hatujui sana sheria, hatujui kumbe zile ni kesi ngapi?
Mm.
Mbili.
Mbili. Mm.
Sisi tunajua ni kesi nini? Moja.
Moja.
Tukakaa nikampigia Baba Maki. Baba Maki mwenyewe hajui kitu cha kufanya.
Mm.
Ndio tukampigia kaka.
Mm.
Kupiga simu kaka akaniambia nakuja sasa hivi, hiyo ni saa 6 usiku. Wapendwa katika Bwana wamelala wanajiandaa na ibada ya Jumapili. Bwana awajibu maombi Kuna wapendwa wanaoambiwa muombee nani?
kabisa.
Mama mtumishi. Waombe nini? Mama mtumishi ameshasema kesho moto, fire fire moto. Kilinge kinahamia pale ukumbini. Kaka alivyokuja ndo akaanza kutuelezea. Ni kweli hii ni kesi, lakini kuna kosa hapa, wanaojua kuzisoma nyaraka. Sisi na hekima yetu tulishindwa kutafsiri yale maneno. Akasema hichi ni hivi, hichi ni hivi na hichi ni hivi. Hili ni kosa, hili ni kosa na hili ni kosa. Sasa simameni kwenye nafasi yenu na mimi nitasimama kwenye nafasi yangu. Alafu nendeni mkalale.
Nyie kalaleni, jiandaeni na ibada.
Hiyo ni saa 8
usiku hiyo. Kesho yake tunatakiwa
Kesho yake saa 3 asubuhi kuna watu wana wantuano waliosafiri washafika da.
Na sio tu hivyo mama, hapo tunatakiwa tutoke tukaandae
saa 8 usiku nyinyi muondoke, muende na Kili, mumpitie Kili na mamu, muende kule. Mamu haelewi mpaka saa 6 usiku hajaambiwa jamani location vipi? Tunamwambia shoga huku kuna nini?
Subiri kwanza mambo.
Subiri kuna mambo yako sasa. Jamani naomba mniambie kwanza mpo hai. Maana ndio mamu waga anajali kitu cha kwanza. Uhai upo jamani ndugu zangu, tunamjibu uhai nini? Upo. Kwa nini ninakwambia hivyo? Kinakuja kama mafuriko. Haupati nafasi ya kuhema. Boyfriend anakuacha, mwenye nyumba anataka kodi yake, usiogope. Ndio maana anasema yajapokuja mafuriko hayatafanya nini? Kugharikisha. Lakini kwenye maisha yako lazima uwe na wazee wanaojua kuzisoma nyaraka. Hata kama ukiona umetuma message hujajibiwa kwamba mama nimepigwa na bomu, nimepigwa na hichi, nimepigwa na hichi, nimepigwa na hichi. The fact umetuma, naweza nisijibu, lakini ninaomba. Yale mafuriko yataenda yanashuka, yataenda yanashuka. Sasa kuna watu wanapigwa na vitu kushoto, anapigwa na kitu kulia, hawezi kusikilizwa na mtu. Mafuriko yakija mnasikilizana, ukiongea unakunywa maji. Unaelewa? Hawezi. Nani atakaye kusikiliza?
Hamna.
Sasa watu wana tabia kutumiana hii mizigo, na hii mizigo inakuja kumzima mtu asiongee, kwa sababu unawaza naongeaje? Cha kuongea chenyewe ni sina. Sisi kesi zipokuja tuliongea.
Hatukusema neno lolote.
Uongee nini?
Hata moja. Tumebaki tunaangaliana.
Uongee nini? Asante Yesu, ibada iliyokuwa inafuata tulikuwa tunaomba ardhi. Unaona, ndio nikaanza kwamba nikasema yoyote mwenye kesi unashinda hiyo kesi. Yoyote mwenye hichi. Saa nyingine tunaposemaga pale juu sio vyote tunakwambia wewe.
Kuna vitu tunasukuma nje,
Tunasukuma nje sisi wenyewe. Na Mungu tunamuona akisukuma kwetu na Mungu akisukuma na kwako. Sasa Mungu akaniambia atainua wasoma nyaraka.
Amen.
Na atainua watafsiri nini nyaraka. Ndio unamuona Danieli anaingia kwa Belshaza kwa sababu ya uwezo wa hekima. Kuna watu watakuwa na hekima za hali ya juu.
Amen.
Unajua kuna watu waga wanatuma message mele huwa nakuonesha kwenye inbox, wananielezea mama, hapa fanya 1 2 3. Nani waumini? And I'm like, yeah, we could have done this. Yes, nadhani hapa tuboreshe iwe hivi. Na kuna wanaotoa majibu ya nyaraka na wenyewe ni wa ibilisi, na wenyewe wanakuambia fanya hivi. Sasa lazima wewe uwe na hekima ya kudiscern. Huu waraka ni nani aliyefanyaje, aliyeandika. Aliyeandika anataka nini? Na wewe ukimwandikia mtu waraka ukimaliza ugonge muhuri.
Amen.
Ule muhuri uliogongwa kwenye hivi vidole wakati vinaandikwa ndio vilifanya wenye hekima washindwe kufanya nini? Kusoma. Mtu anajiuliza swali moja, kwa nini kila mshahara ukija mwanangu anaanguka kifafa? Mume wangu anakuwa amelewa anaenda kumtoa polisi au anakamatwa anawekwa ndani. Mimi kazini kwangu natishiwa. Ukienda kwa mtu mwingine atakwambia ni nguvu za giza za kawaida. Lakini ukienda kwa mtu ambaye ana wisdom anajua huu ni waraka. Ndio maana nimekuwa recently nawafundisha watoto wangu kukaa na kusoma mchezo. Usikurupuke. Soma nini? Mchezo. Ah, okay. Ndio amenitumia hii message, anataka nini? Wakati anaandika hii message alikuwa na nani?
Nini?
Alafu alikuwa na nani? Alafu alikuwa anataka nini? Amekusudia kitu gani? Au mfululizo wa mawazo unapokujia, haya mawazo yanayonijia yanataka nini? Unajiandaa kwenda kwenye interview kesho. Leo unaanza kuambiwa, oh, usiende, kwanza huna qualification. Kwanza wewe hali yako ni mbaya. Kwanza hiyo kazi yenyewe mshahara wake ushauona ni nini? Ni mdogo. Usiende. Kwa nini nisiende? Haya mawazo nani anayeyaleta kichwani kwangu?
Amen.
I hope somebody is getting what I'm saying.
Amen.
Walikoma wale watu waliotuletea ile kesi. Na mpaka sasa wanafanya nini?
Wanakoma, wanatuomba kila siku. Yaishe.
Yaisheje wakati ulianzisha?
Wewe ndio umeanzisha ugomvi.
Wewe ndio Kwenda mahakamani unachoka.
unaukimbia.
Tunajibu si hatuchoki.
Kwa sababu uliponiletea kesi ulitakiwa ujipange.
Mm.
Unajua eh?
Mm.
Ulitakiwa ufanye nini? Ujipange.
Jipange.
Unaponiandikia mimi waraka wa kunitoa kwenye huduma, jipange. Si tulimwandikia one of the big people hapa da, na akasema waraka wenu nimeupata vizuri sana.
Mm. Mm. Nimeupata. Mm. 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 Mm.
Tena acheni kuniandikia waraka mwingine.
Mm. Acheni kunisumbua, mnaninyima amani, nitawapa.
Acheni kunisumbua. Ninachotaka nitafanya nini? Nitawapa. Kwa nini tunakwambia hivyo?
Mm.
Nyaraka huwa zinafika. Ndio maana baada ya kifo kutokea Yezebeli anapewa ujumbe.
Mm.
Unapomwandikia mtu tulia. Mganga kishamloga mtu amfuati huyo mtu nyumbani kwake kumfuatilia.
Mm. Vipi ule mlogo?
Umekoa mlogo.
Mm-mm.
Kuna namna ya kufuatilia kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho.
Wa roho. Mm, mm, mm.
Sasa lazima tukubali sisi ni watu wa rohoni kwanza, alafu tunakuwa watu wa wapi? Wa mwilini.
Mm.
Hivi Mele, mimi ninapokuaga tunaomba hapa na kina Krista na watu wengine tunaomba nao.
Mm. Mm.
Mungu tunaomba waje ibadani, natamka Ilala mje ibadani, Kinondoni mje.
Mm. Mm.
Nikitoka hapo naanza kuwapigia simu.
Wapi mama? Tampigia nani kwanza? Nafasi hata hatuna.
Unaelewa?
Eh.
Naanza kupiga simu au nakufuata.
Mm. Aka.
Mambo vipi?
Eh, basi njoo.
Njoo shoga, ujumbe ukupata, waraka hujafika.
Mm. Mm. Mm.
Unatulia.
Mm.
Malaika wanakuletea habari.
Mm.
Kinondoni watakuja kiasi fulani, Ilala wanakuja kiasi fulani. Huku hamjaomba, hamna anayekuja.
Mm.
Mnaomba tena Jumapili asubuhi majibu yanakuja.
Tena. Mm. Mm.
Unaona watu wanaanza kufanyaje? Kuingia ibadani. Wewe kwa nini unafuatilia watu?
Mm. Mm. Amen.
Kwa nini unafanya kondoo wawe uncomfortable?
Mm.
Halo?
Sijakuona ibadani.
Mimi ni Parish Krista.
Mm.
Sijakuona ibadani wiki ya 5 sasa. Ni vizuri kucheck on them. But don't ask them kwa sababu sadaka imepungua.
Mm. Mm.
Don't ask them kwa sababu una personal interest na wale watu.
Mm.
Sasa nini ambacho Mungu anakitaka leo? Nyaraka zipi zinatakiwa zifutwe?
Mm.
Nyaraka zipi zinatakiwa zibaki?
Mm.
Nyaraka zipi zinatakiwa ziandikwe? Ndio maana unaona nitaelezea siku nyingine kwenye hizi ibada.
Mm. Mm.
Mzee Yakobo anaita watoto, anatamka nyaraka za baraka.
Amen.
Yale ni maneno alikuwa anawaambia yaliyobadilisha vizazi na nini na vizazi.
Amen. Na vizazi.
Maanake na laana zinatamkwa hivyo hivyo, na mabaya yanatamkwa hivyo hivyo, na ajali zinatengenezwa hivyo hivyo.
Amen. Amen.
Ndio maana ajali zina miezi, zimeandikwa kwenye miezi.
Amen.
Siku moja tunarudi nyumbani, bebu kwa anasema jamani, yani jua kila siku linazama.
Mm.
Nikakwambia kuna malaika wanaosimamia jua.
Mm. Mm.
Nakwambia siku hebu naomba malizie sentensi uliyosema. Unakumbuka ulichosema?
Kwamba siku malaika wanasimamia juu.
Uliniambia siku malaika wanaosimamia jua wakiondoka, ukasema we dada, shetani atafurahi, ataweka giza ugongwe na vitu, aseme hilo limoke linagongwa mba, linatoka nundu mba, yani ugongwe mpaka ukome, yani uteseketeseke.
Mm. He. Wewe nakwambia hilo giza. Yaani nimefurahi. Yaani ugongo ugongo. Maana ndo ya shetani.
Kwa sababu kuna kitengo hicho kinasema jua linachomoza saa ngapi na linazama saa ngapi na linasimamiwa.
Mm. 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 Mm.
Mwezi unachomoza saa ngapi. Atoke huyo malaika, utapenda show yake.
Mm. Utalia, shetani atapiga na kuambia filimbi acheze.
Ataweka damu kule juu kama jua.
Nini wanajigonga, wanajigonga.
Unaelewa? Sasa vitu kama hivyo lazima ujue nini cha kuandika, lazima ujue nini cha kufuta.
Mm.
Leo hii nataka niombe watu wafunguliwe macho yao, waone nyaraka.
Amen. Amen. Amen, mama.
Bwana Yesu asifiwe. Uone nyaraka iliyoandikwa kwenye familia yenu.
Amen.
Neno la Mungu linasema kwenye Ufunuo wa Yohana, kwa kanisa lililoko Efeso andika.
Amen. Mm. Andika. Mm.
Unaelewa? Kwa hiyo inaweza ikasema kwa familia ya Nkonoki andika.
Andika.
Wewe Amoke utakufa ukiwa na miaka kadhaa, mtoto wako atakuwa na miaka kadhaa, kwenye uzao wenu mtazaa machizi, mtazaa watu wasioeleweka, mtafanya 1 2 3 4 5 6 7 8 9.
Mm. Mm.
Ukitaka hichi kibadilike, njoo uniabudu, njoo unitumikie. Wanagonga muhuri, wanatuma kwenye familia ya Nkonoki.
Mm.
Kwa familia ya Bakebula andika.
Mm. Mm.
Atakayejifanya mtumishi atachelewa kuolewa.
Mm.
Atakayejifanya anampenda Mungu atatokwa na majipu.
Mm.
Vile vitu vinaandikwa alafu vinagongwa muhuri, vinatumwa.
Mm.
Lakini sasa kuna Mungu ambaye anabadilisha mambo.
Amen.
Unanielewa eh? Kuna Mungu anayebadilisha nyaraka.
Mm.
Sasa unaelewa kazi ya msalaba kwa wasiookoka ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaofuta nyaraka, kwetu sisi tunaujua umuhimu wa damu ya Yesu, hapa ndo inapotumika.
Amen. Oh, yeah. Amen. Mm. Yes, inabadilisha.
Hakuna kinachofuta, hakuna kinachoweza kufanya usikilizwe, kwa sababu wewe unaongea juu ya mtu ambaye ameshaongea.
Mm. Amen. Mm.
Hamna anayesikiliza double people.
Mm. Mm.
I only listen to one person.
Mm.
Waraka umeshaenda upate kazi, wewe unakuja na application yako.
Mm.
Anayetangulia ni yule aliyejua namna ya kucheza na majira na nyakati, akaingiza mzigo ndani.
Mm. Mm. Mm.
Hebu inua mikono yako mahali ulipo unayenisikiliza.
Amen. Amen.
Leo hii nataka twende tukaombe. Mungu afungue macho yako ya rohoni.
Amen.
Popote ambapo nyaraka zilikujia ukapaniki. Popote ambapo nyaraka ziliandikwa kinyume na wewe. Nitakuelekeza vizuri mbele, tutaandika waraka siku ya mwisho, lakini leo nataka macho yako yawe wazi. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Tunakushukuru kwa ajili ya wema wako. Tunakushukuru kwa ajili ya fadhili zako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tunatangaza kuanzia sasa, waka na mashanda, hekima yako ikae juu ya macho ya watoto wako, wakazione nyaraka, wakazisome nyaraka, wakazione nyaraka, wakazisome nyaraka, wakazitafsiri nyaraka. In the mighty name of Jesus. Katika kila familia ninainua mtu atakayejua huu ni waraka, atakayejua hapa kuna tatizo, atakayejua hapa tumepangiwa kutolewa nje ya mji tuuliwe. In the mighty name of Jesus. Macho yako yawe wazi asubuhi, yawe wazi mchana, yawe wazi usiku, yawe wazi jioni, yawe wazi alfajiri, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya siku hizi tatu, siku ambazo hatutanyanyaswa tena na ibilisi. Ninatamka kila waraka wa magonjwa ninauvunja kuanzia sasa, ninaufuta kuanzia sasa. Kila waraka wa kuachika uliopanga utokee usiku wa leo ninaufuta kuanzia sasa. Kila waraka wa majanga uliopanga utokee jioni ya leo ninaufuta kuanzia sasa. Kila kufukuzwa kazi, kila kuachika, kila kunyimwa pesa, kila kunyimwa mahusiano yaliyo bora, chochote kilichokuwa kibaya ninakifuta. Nami ninaandika sasa kwa kila mtu anayenisikiliza, andika wamefanikiwa, andika wamestawi, andika wamepona, andika wamebarikiwa, andika wanasogea mbele, andika watafanya mambo makubwa, andika kasi yao itakuwa kubwa, andika mifupa yao inaishi, andika mifupa yao inaishi, andika kila kinachoharibu kinaharibiwa, andika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Mungu awabariki.
Amen. Mama, asante. Na yeyote ambaye unatusikiliza na umefanikiwa kusikiliza kama mama alivyotuongoza na umesema kwenye haya maombi ya siku tatu una sadaka yako, basi naomba mahali hapo ulipo unyanyue sadaka yako. Mama, naomba tuombe sadaka kabisa.
Amen. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya sadaka hii Bwana, ambayo tunakushukuru kwa macho ambayo utatufungua.
Amen.
Asante kwa ajili ya jambo hili na knowledge hii kubwa ambayo umetupa.
Amen.
Mungu, nasi tunajiweka wakfu mikononi mwako ya kwamba utatusaidia, ya kwamba utatutunza, na zaidi ya yote sadaka hizi tunazokutolea wewe siku hii ya kwanza zitafanyika kuwa sehemu ya madhabahu, zitafanyika kuwa sehemu ya wewe, zitafanyika na kutengeneza kila ambacho kilikuwa kimebomoka, kinachotonyima kuona na kuweza kudiscern katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen. Basi utatuma sadaka yako kwenye namba 0717047067. Narudia tena 0717047067. Na naona umefanikiwa kutusikiliza. Unajua tarehe 19 tutakuwepo na ibada ya wasichana ambayo inaanza saa 5 kamili mpaka saa 7, lakini pia kuanzia saa 7 kamili na kuendelea mpaka saa 12 kutakuwa na ibada ya wanawake na watu wote, kutakuwa na kupita madhabahuni, kutakuwa na kujifundisha juu ya mahusiano na juu ya uchumi. Kwa hiyo kama umetusikiliza kwenye hii ibada, mama amezungumzia sana vitu ambavyo vitatokea. Tafadhali naomba umwambie mwenzako, lakini sio tu hivyo, saa 3 kamili mama ataanza na 1 to 1. Mama, una lolote la kusema juu ya ibada ya tarehe 19?
Nataka niwatie moyo watu. Kuna watu ambao wanasema nimeshaenda kwenye ibada nyingi Mungu anijibu. Usikate tamaa.
Amen.
Usikate tamaa.
Amen.
Vitu Mungu anavyovifanya anafanya mega issues.
Amen.
Fika mapema. Haikukosti chochote. Fika kwenye 1 to 1, fika kwenye session ya kwanza. Mimi najua kwa nini nimekuwa sembo asubuhi.
Amen.
Ningeweza kubananisha vitu vyote wapi? Mchana, lakini hakuna sababu ya kubananisha vitu vyote mchana. Mungu anaposema sasa hivi tuna muda mwingi, tungeweza kuweka Jumamosi, lakini yeye ameagiza fanyeni Jumapili asubuhi. Waliojifunza kuhusu lango la muda wananielewa.
Amen.
Nataka nimtie moyo kila msichana ambaye umekata tamaa. Usiseme oh, mimi siende asubuhi, nataka nipite mchana. Unachokipata mchana unakitunzaje? Ndio maana nikasema strictly wasichana, kwa sababu wamama kuna namna wameshajifunza kutunza mahusiano yao.
Amen.
Wana namna nyingi za kwamba mwanamke atamlinda na ni mwanaume. Lakini wasichana wengi wana panicking mode. Yaani ile button haijazimwa. Ukishakuwa mama unapigwa matukio mengi mpaka button ya panic inakaa chini. Unanielewa? Juzi hapa lilitokea tukio, Mele mpaka akapindua keki yangu akaiangusha. Amepaniki.
Nikamwambia tulia binti. Siwezi. Nikamwambia tulia msichana. Kwa sababu wasichana wako hivi, wako juu yani. Wako juu. Sasa kuwa kwako juu kusikufanya ukafanya makosa.
Amen.
Ukija kwenye ibada nitakuelekeza nini cha kufanya, alafu nitakuombea.
Amen.
Batani yako ya panicking itakaa sawa. How many times mimi huwa nawaambia wewe na Kristo, natamani ningekuwa na mtu wa kuniambia hivi ambavyo nilikuwa kabla sijaolewa. Kuna vitu visingekuwa vigumu kwangu. Kuna vitu visingekuwa kazi kwangu.
Amen.
Lakini nina session ya one to one. Nani unamjua ana addiction? Beba kitu chake.
Kabisa mama, addiction ya pombe, ya sigara, ya pornography na
Addiction, homosexuality.
ya kufanya vitu kupitiliza.
Unakumbuka kuna kijana mmoja ambaye tulikuwa tunamjua mpaka tulipomuombea, alikuwa na addiction ya pornography, akiwa darasani anaambiwa toka toka, ndio hayo nyaraka hizo. Anakimbia mpaka domu. Anaenda anajifungia, anafunga madirisha yote. Yaani kilikuwa ni kama kitu ambacho hawezi kutengana nacho katikati ya darasa. Mwingine katikati akiwa darasani anaangalia mle mle. Hivi unaangaliaje pornography darasani?
Anaiweka chini hivi, anakuwa anaangalia.
Anamsikiza mwalimu afa anaangalia. Tulishangaa, lakini hivyo ni vifungo vinavyoweza kufunguliwa. Sasa nani mwingine pia umefanyiwa dhuluma? Tulisema dhuluma kwa sababu ni siku nyaraka zinafutwa. Ni siku mauti inafanyaje, inapigwa.
Amen.
Nini unachokitaka? Muoneshe Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini pia ukiacha hiyo, tuna ibada ya mchana ambayo ni ya mahusiano ya watu nini wote.
Wote.
Kuna vijana watu wameona wanaoa. Hey, ndio maana nilichelewa kuposti ile ushuhuda bilionea. Umeona hizo comment watu wanazoandika? Oh, amesema ataangalia angalia, basi mama tutajua kujipamba, tutajua. Mimi hata huyo mtu mwenyewe sifanyi nini, mimi simjui.
Humjui.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka ufike, kama ni mama una watoto wadogo wa bebe.
Amen.
Juzi kuna mtu alinitumia message, ameota ndoto ya ajabu sana. Watoto wa miaka 2 wamekuwa recruited kwenye uchawi watoto wa kike, unakumbuka? Sasa wewe mtoto wako wa kike mlete tumrecruit kwenye altar mapema.
Kabisa, wakanyage madhabahu mapema.
Pita na mtoto wako hata kama ana miezi. Jikaze kama mama, kujikaza ndio staili yetu. Vua mtoto soksi, kanyagisha aende, kanyagisha aende.
Amen.
Usichelewe kuombea watoto kama wewe ulivyochelewa kuombewa na mama yako. Leo mimi ndo nakuja kuwakunja nyie, mshakuwa wakubwa, kuna kukunjika tena hapa.
Amen.
Si neema ya Mungu.
Basi kabisa. Amen.
Neema ya Mungu ndio iwabebe. Kwa hiyo fika. Na naomba niseme litangazo mapema, japo bado hatujaingia kwenye kusema, lakini mwisho wa mwezi huu tutakuwa na semina siku 3.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakuwa na semina baada ya ibada hii ya wasichana. Tutakuwa na semina Ijumaa, tutakuwa na semina Jumamosi, tutakuwa na semina Jumapili ambayo itaunganika na ibada ya nini ya wanawake.
Ya wanawake.
Kwa nini nimesema mapema? Kuna watu ambao wanasafiri kuja kwenye hii ibada. Ukiweza kusubiri, subiri. Wewe ambaye mwingine uoga unajiandaa kuja kwenye ibada ya wanawake, wahi kufika, kwa sababu Jumamosi asubuhi nitahudumia watu wote ambao watoki Dar es Salaam.
Amen.
Utafika mapema, utaonesha tiketi yako au utaonesha vielelezo ambavyo watakuomba, alafu baada ya pale tutakusaidia sana.
Amen.
Nitakuwa na one to one. Kwa hiyo nimeona niseme mapema hizo siku 3 ili watu wajue.
Watu waanze kujiandaa.
Na kwenye hizo siku 3, kumbuka tunafanyaga mara hii
Mara moja.
Ijumaa tutaweka muda ambao ni mzuri sana kwa watu ambao wanafanya nini? Wanafanya kazi. Tutaanza hapa saa 10:30, by saa 11:30 mimi nitakuwa nimesimama. Jumamosi tutafanya pia jioni, ila asubuhi kutakuwa na program nyingine kwa atakayeweza kufanyaje kuwahi.
Kufika.
Jumapili tutakuwa tuna session ya asubuhi na session ya mchana. Make sure you are there. Lakini tuonane kwanza kwenye hii ibada ya kutengeneza mahusiano na nini na uchumi.
Amen. Na uchumi.
Mungu awabariki.
Amen. Na kama unavyofahamu madhabahu yetu sasa hivi iko hapa Mbezi Beach, kituo kipya. Kama hujawahi kufika, tutaendelea kutuma direction zetu kwenye social media zetu, utaweza kuziona na kufika. Na pia unaweza ukatupigia simu kwenye namba 0716052202. Lakini kabla sijawaaga, dada Krista, una nini la kusema baada ya kusikia siku ya kwanza leo ya maombi yetu?
Aisee, kwa kweli tunamshukuru Mungu sana. Yaani mpaka hapa tumeshaona nini ambacho mtu kilikuwa kinasumbua kwenye maisha yako. Unawezekana ulitumiwa waraka, lakini sasa hivi unajua kabisa tumepata knowledge na nini cha kufanya na dalili zipi ukiziona ujue huu ni waraka umetumiwa.
Tena waraka manake sio maneno machache. Manake ni mzigo wa nini? Wa maana.
Wa maana.
Maana.
Yes. Yes.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya hii semina.
Amen.
Tukae mkao wa kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Kama tunavyojua huu ni mwezi wetu wa kusema na kupewa zaidi ya tunachokitaka.
Amen.
Kwa hiyo unapoendelea kusikiliza haya maombi ya siku 3, unapoendelea kujiandaa na ibada ya tarehe 19, endelea kutamka unataka nini, endelea kusema unataka nini, huku ukiendelea kusikiliza hizi habari za nyaraka, kuendelea kufuta sawa sawa na mama atakavyokuwa anatuongoza. Asante sana na Mungu akubariki.